Guys, Mike Sonko siku ya leo amepatia familia ya Kwambae pesa kibunda. Oh my God. Imagine Mike Sonko baada ya kupeana hizi pesa amepromise pia tarehe 26 atakuja Meru. Oh my God, wakati wa Kenya wanakuja huko kuchangisha pesa zaidi za kutibu brother ya Kwambae, anasema hata yeye pia atakuja, ata make sure ya kwamba hii familia imejengewa. Oh my God, na amepromise pia kupea ule Destiny Helper pikipiki. Oh my God, ladies and gentlemen, guys, nataka tusikilize jinsi ambavyo aliweza kuhand over zile pesa guys. Oh my God, God bless Mike Sonko. Mike Sonko, God continue to bless you. Oh my God, wewe sasa ndio Sonko wa Masonko, mbele ya Masonko na pia upande wa Masonko, nyuma ya Masonko, hakuna mwingine kama wewe. Oh my God, oh my God, ladies and gentlemen. So bila kupoteza wakati, let's go guys, let's go, let's go.
Tuko live na Sonko, tuko live. Guys, hebu tufike 1 million likes, tufike 1 million likes guys. Tupige 1 million likes hapo tukape hivi na Sonko. Tunataka kushukuru pia at least kijana alikuwa amelala ametupatia stress lakini ameamuka, ndio huyo mbaya ameamuka ako on. Na tuko fine hapa hivi. Yeah.
Mami, introduction endelea. Kebe kwako.
Watu wamejaa sasa tuko 1.5.
Mimi naitwa Rosa Andenyi, ni mimi ndio mama ya Lewis.
Karibu mami, eh? Pole, nilikuwa nimelala. Jana siku rest Sunday. So leo nilikuwa siku yangu ya kurest, kutulia tulia. But karibuni sana kwa ofisi yangu.
Mama Kiara, sema jina yako tena for the recording purpose.
Hajasikia.
Kamera.
Did you get jina? Say your name again. Sorry, ma'am.
Mimi naitwa Rose Andenyi, mimi ndio mama ya Lewis Baraka.
Mami, kuna watoto wangapi?
Watoto sita.
Mzee anafanya kazi wapi?
Anafanyanga kazi shule penye watoto wanasoma. Juja.
Ni mwalimu?
Hapana, anafanyanga usoja.
Ha?
Soja.
Oh, ni soja wapo. Sawa, tutawasaidia, kuna shida. Watoto sita, first born ni nani?
First born
Usijali, usijali, usijali mami, napenda tujue tutakusaidia namna gani.
First born ako grade 6.
You're looking for a permanent solution, eh? Ya kuangalia maisha yako vile tutakusaidia.
First Grade 6.
First born ako? Grade 6. How many years first born?
12 years.
Second born?
Second born ni Lewis mwenye amelala hosi ako na 9 years.
9 years. Interval of 2 years. So umejipanga. Third born?
Third born anaitwa Diana ako grade 2.
How many years?
Ako na 7 years.
Diana 7 years.
Sasa namba 4 ndio Kiara ako na 5 years.
Huyu. Huyu.
Mama anaweza nyonya.
Alafu kuna mwingine anaitwa Mutua.
Za way ya kuwasaidia. Unajua mzee unajua ni soldier mahali.
Wamechana. Yeah.
So unaona hana stable income. So we shall advise mama na mzee pia mnaweka handbrake kidogo.
Yeah.
Hatutaki tuzae watoto alafu wateseke. Although watoto ni blessing from God. Hatuwezi kusema wamefanya makosa. So but tutaongelesha mzee pia aende polepole. Unajua sasa uzae watoto 10, 20 alafu tena wote hawana chakula, hawana elimu. It is not okay. Although watoto ni blessing, mami, usikasirike. Ni advice tu tunajaribu. Sawa mami? Sasa una chill chill kidogo. Mbea mzee aende pole pole. Tutakusaidia kuongea na yeye. In the meantime tutafuta permanent solution ya wewe na familia yako. So what is next now? Tuendelee na hiyo kipindi kingine. Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Yeah, so tushapiga intro guys, hapa tuko live na Sonko, tushafika watu 3,000.
Introduction tumepata.
Guys, power tap, power tap, hapa tuko na Sonko. Sonko akaribishe wadhani maybe ni AI.
Haya, sio AI, huyu ni Sonko masonko wote duniani jamaa, karibuni kama kawaida.
Waambie si AI.
Najua hamjanisikia kutoka asubuhi. Actually Sunday jana nilikuwa siku yangu ya kurest ya muscles relax. Unajua kuna jani tutembea baadhi yenu ma fans, eh? Ile ya kukata hii mafuta.
Yeah. By the way, umekata
Niliweka tei kando. Weight yangu December ilikuwa 98, sasa niko 79.
98. 79.
But today is not about me. It's about the case which is before us here. Kwanza I want to apologize. I've had you guys who are here since morning.
9.
9.
Sultan, Sultan.
Since 9.
Baby Sam Mdosi, ingia TikTok nikupandisha watu wa kufollow.
Mike Sonko TV. Ah, unaweza mtag hapo.
Mike Sonko. Sasa fanya aje, anaweza ingia TikTok ni up watu wangu wamfollow.
Yes.
Fanya aje, ungechukua ile simu, mpa ile S26 Samsung.
Leta, leta tu, leta.
So guys, Sonko anaingia TikTok hapa, nataka tumpige follow Sonko. Watu wanasema God bless Sonko, God bless you, God bless you, kazi safi, kazi safi.
So, yangu na hii ni ile ilifungua baadaye.
Kuna ile account yake iko na 99,000 ama ni gani?
Ile ilifungwa iko na 3.8 but Hii imefungwa feli ile ifungwe.
Hiyo imefungwa hiyo ama iko?
Nilikuwa na kama mita 4 hivi ingaingilia magei.
Ukaingilia magei.
Wakaniripoti ikafungwa.
Ah, acha kuja join kwa account yangu nimpandishe. So acha nimuonyeshe, acha nimuonyeshe. So guys, ile simu ya 600,000.
Ah, ya 600 iko
Ya 600 iko wapi? Iko wapi simu ya 600,000?
Ah, lakini kulikuwa na ingine kabla hiyo.
Kabla hiyo ndio simu ya 600,000.
Hii.
Inafunguka mara ngapi, Sonko?
Mara tatu.
Mara tatu.
But kuna ingine ilikuwa noma kushinda hii.
Hiyo ilikuwa gani hiyo?
Huawei.
Huawei.
Niko na hiyo kama
Wakamba wanasema Huawei.
miaka 3 hivi. Huawei naona ndio hii. Hii ni ngori ya kushinda Samsung.
Hii ni gani hatujawahi ona?
Ni Mchemkure. Hii inaitwa Huawei.
Huawei.
Hii nimekuwa nayo kama 3 years ago.
3 years ago. Ah, tayari guys, umeona masimu za Sonko hapa. Sonko kumpata ni ngumu. Sonko ni kumpata ni ngumu hapa hivi.
So hii actually Samsung ndio waliiba hii.
Samsung walibaidia from Huawei.
Waliiba from
Na hizo zingine ni gani hizi naziona, ndugu yangu?
Sasa hizi unajua I'm the only person in the world. Na si ati kujisifu. Yule ambaye ako na Samsung Fold zote.
Samsung Fold zote.
Kuanzia ikiwa ma S10, ma S23, ma S24, ma S25 zote ziko hapa. Kama unaona hii, ingawa sasa ile iko story yangu, lakini hii nika Fold 1 kale ka kwanza.
Fold 1 ile ya kwanza.
Ka kwanza na bado kanafanya. Hii ya kwanza Fold aka ka Fold 1 ka kwanza.
Ah, tayari guys, unaona mambo ya na ni mambo ya Mungu. Unajua niliambia watu waache pombe, watu waokoke na watu waache wasichana. Ona.
Sasa niko bado na Fold 2, 3, Fold 4, Fold 5, Fold 6, Fold 7.
Fold 2,
Fold 7 niko na mbili. Kuna moja nimetoa gift na Samsung. Ubebe ile box Samsung.
Ile kina Samke ni gani wale?
Ya
Samke alikula
Samke ni moja ya main dealers ya Samsung hapa Kenya.
Main dealers. Ah, tayari ile anafanya kazi poa.
Samsung wanataka kudeal na mimi, wanapitia through the agencies. And they know Sonko is the only customer in the world who has all the phones.
Who has the phones?
All the phones worldwide. Well, this came as a gift.
Mike Mbuvi Sonko 047 His Excellency.
1 terabyte. The only one in Kenya.
But the only 1 TB.
Folds 1 TB in Kenya.
Kwa hivyo zenye watu wanauziwa pale River Road hizo ni
It came as a gift from the headquarters.
The headquarters.
Yeah.
Ah, hatari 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 sana.
Buy it from K's office and K delivered it here.
Ah, kazi safi, kazi safi, kazi safi, kazi safi. So watu wale ambao mwelezi ni hizi tu ni some of the phones ambao Sonko ana own hapa. In the meantime guys, tufollow account ya Sonko. Nimewapandisha hapo account ya Sonko guys, tumfikishe tumuongeze followers hapo. Hizi hapa tuko watu 5,000 wanakutazama.
Yeah. Shida wala hata zaidi hivi na kwa follow zaidi.
Wanaingianga kuingia. So guys, karibuni. So guys, we are back, we are back, we are back, we are back, we are back. Wana wakiko. We are back, we are back hapa na Sonko. Kuna watu saizi 5,000 washaingia hapa guys. Hapa tuko na Sonko na CAI. Na Sonko pia ni mtu ambaye amekuwa kichana. Tuko hapa na Mbae pia. Na Sonko tushaongea what we want. Ambia watu hapo kwa nani? Sema Sonko. Sema Sonko ama Sonko.
Sonko ama Sonko.
Ambia Sonko unataka nini baba? Unataka Sonko akusaidie aje baba?
Kesho ni ya
Eh.
Dawa ya umbwa.
Dawa ya umbwa. Hey. Jameni, jameni, wachawi tutoke hapa jameni kidogo. Hey, nini kingine unataka Sonko akulete? Eh?
Ya ng'ombe.
Eh, dawa ya ng'ombe.
Eh.
Unajua mimi naandika.
La Sonko unajua anaandika ndo babangu jameni.
Dawa ya umbwa sawa itoke.
Dawa ya umbwa.
Ng'ombe, nini nyingine? Uko na demu?
Sio ng'ombe.
Eh.
Nini?
Ng'ombe.
Eh, ng'ombe.
Mbuzi.
Mbuzi.
Ehe.
Nyama mbuzi.
Nyama ya mbuzi.
Nyama mbuzi kwa sasa utapata. Wewe kuna ile mbavu choma ile tu wakati chakula nao. Iko mbavu choma mwanzo anajua mwambie mbavu choma.
Ehe, nini unataka ingine?
Nguruwe.
Nguruwe, nyama ya nguruwe.
Eh.
Ehe, nini ingine unataka?
Hiyo sikulangi hiyo sasa ndio shida. Sio nakupea kwa mimi nakununulia jiani kwa bucheri.
Ehe.
Ya kerende.
Mbae, mbae, mbae. Ah, jamani guys, toke mbae kwa maombi kidogo. Unajua hii chance inakujanga mara moja mbae. Hii chance ya Sonko si rahisi. Hapa watu wengi hapa wanapanga line kuona mdosi lakini ni ngumu. Mbae, wataka nyama ya mbuzi? Eh? Ni nyama ya mbuzi unataka?
Na ya ng'ombe.
Na ya ng'ombe.
Hakuna kitu kingine.
Haya guys, to follow account ya Sonko, to follow account ya Sonko guys. Guys, follow account ya Sonko, follow account ya Sonko, power tap and share. Na Sonko anaandika, si ati Sonko ni mtu ana keep details. Anaandika vitu ambazo mtoto anataka. Guys, follow account ya Sonko, follow account ya Sonko. So far saizi watu 2000 wamekufollow. Guys, to follow account ya Sonko. Na watu wanapiga wanakupigia kama simu. Ama tuweke aeroplane mode alafu uweke kwa wifi. Ndio akikupigia wanatuma una drop live. Iweke aeroplane mode alafu uko kwa wifi. So guys, tuko hapa, tuko live hapa hivi kwa Sonko Re, Power Tap live, Power Tap live. Na Sonko ni baba yetu, Sonko ni mtu ambaye anatusaidia sana. Na tunasema asante sana sana. Comment section mnasema nini? Nyumba, nyumba, nyumba. Tutawafikia hapo pia. So guys, let's power tap and share, let's power tap and share. In the meantime tukiongoja Sonko arudingi pale. Sonko, kuna hii jambo ambapo umeona wasichana wanauawa, wasichana wanapigwa na wanaume. Wewe ni baba yetu ambao unaweza advise aje wasichana mambo na mapenzi? Tuliona pia juzi uliendea
And no atafungwa because they are witnesses.
Hiyo kesi ni mbaya.
Mbaya. Sasa naona mtoto kama huyo very bright.
Yeah.
Sasa future yake imekuwa bleak, imekatishwa hivyo. Let me tell you the truth guys. Hata mkiona demo amekuwa elected kwa social media ama any case. Hebu try to find out the background. Mama Anita ana uwezo.
Yeah, Mama Anita, but she's a poor woman, yeah.
The sisters, Anita's sisters are all jobless. That family is languishing in poverty. That is why wao wenyewe waliamini kuwa wakifika kwa ofisi ya Sonko wanapata solution. Waliwacha mpaka ofisi za viongozi wao Nakuru, they came all the way hapa. So kawaida yangu mimi, I'm always for the oppressed. I like dealing with the most vulnerable cases. That is why I give them attention. And I was giving them attention. I discovered so many things. Now, in one way or the other, nataka especially the leadership of Nakuru County. Sikutaka kupikia kesi mbio mbio. Is guy I'm trying to outshine them.
Yeah.
You know, unaelewa ama I'm seeking political hiyo Yeah.
Ni kama umekimbia huko sana.
But I listened to them, they had their budget, nikasikia story yao. Nikacheza cheza na ka baby tie. Yeah. Nikasikia mtoto nataka ice cream, nataka chocolate, mami angeninunulia sasa hayuko. Okay, I took that responsibility nikamnunulia chocolate and kila kitu.
Yeah.
But now kwa kesi zangu zile na handle, hii Anita's case ni kesi kama ya 40.
40 ya watu kuuliwa.
Karibu Ya 40 cases watu kuuliwa.
Yeah.
Every time girl child ameuliwa. Girl child ameuliwa. So I came up with a very good example. Well, let's ask ourselves this question, guys. Now this is to all the stakeholders, myself as one of the leaders, wewe girl child unaniangalia sahi, wewe boy child unaniangalia sahi, Frida and all other people. Why kila saa sisi machali tunaua mademu zetu ama mawife zetu? There must be a reason behind it.
Ni mbaya. Yeah.
Na tukakaa tukafikiria tukasema the main reason tusidanganyane hapa. Ile inafanya sisi tuue, it is betrayal, Loyalty.
Betrayal. Loyalty.
Sana sana mashades ikawa warembo warembo wakishajipaka ma filters na ma lipstick wanajiona kuwa ni warembo. See, I just gave a good example ya Ya my past kitambo, kesi ya kama one year ago, 1, 2 years ago.
Ya leo watu wanalipiwa rent na watu 10.
Ndio naona mafala wengine hapa mahaters washenzi, wajua hata mapasta mimi naona utukana shetani. Wanasema shetani ashindwe katika jina la Yesu takataka. So there are some haters washenzi. Wakiona mimi na and emotional na Mungu wangu naimba, Nalia, oh, Sonko kuna depression. Nonsense, takataka. Oh, Sonko ako broke.
Wanasema hii ni wazimu. Sonko ako broke.
Sasa juzi nikapea ka heartbreak ya ex. Oh, Sonko analia sababu ako heartbroken, demo amemhepa. Unajua Sonko amesonga na mtu hadi ya kulia sababu ya pussycat. Mimi
Tumesikia kwanza hiyo wanasema umepata kumbe wadosi pia wanagongea, kumbe unalipa rent na wanaume wengine wa 10.
Hakuna kitu kama hiyo.
Na hii story ya leo umetuambia.
Unajua mimi niko mbele.
Obidan, mdosi wangu anasema ukweli.
Ongea na Mosiria, salimia Sonko hapo. Huyu ni Mosiria, huyu ni Mosiria kwa hapa live.
Oh, Mosiria.
Mdosi.
Niaje, huyu ni kijana yangu.
Huyu ni kijana wako huyu.
Hata bosi yako alinipigia jana.
Acha ni flip camera. Guys, tap and share.
Mosiria.
Ongea na Mosiria hapo.
Yes sir.
Gavana alinipigia jana eh? Akasema anataka tuonane, sijui kesho kuna mahali anataka nimsaidie kikazi.
Yes sir.
Naona sasa bosi yako acha nimtukane, amekuja kwa senses zake. Nitamuona kesho.
Sawa.
Yeye ndo alipiga simu.
Mdosi, ile kazi unafanya ni mzuri. What you do,
Asante Mosiria, unajua. Yes, thank you Mosiria.
some of us are your students because you have taught us the right way.
Yeah, asante sana.
Watu wajui nilikuwa mtu wako wa mkono.
And you are doing a good job. And we are doing a good job. Kuanzia Pumwani, wewe ndio ulinisaidia kunyorosha Pumwani.
By the end ndo aliexpose Pumwani hiyo time yako.
Yes sir.
Nilimfanya administrator huyu wa Pumwani.
Alikuwa administrator.
Yeah, alikuwa student leader.
Ile story ya watoto sijui wana dedi kwa usi na nileta hiyo story.
Yeah, he is a sharp guy.
Hata kuna kesi nataka kukuletea boss.
Yes, Mosiria.
Kuna mama ambaye aliibiwa kidney, alifanyiwa surgery akaibiwa kidney. Nataka kwanza tu confirm hospitali alafu tumsaidie.
Aleta hiyo kesi Mosiria, tutafanya na keep it up for the good job. Hizo ni footsteps zangu, nilikufundisha kazi.
Ah, asante.
Na uendelee, you have a good future Mosiria, eh?
Thank you, Your Excellency.
Chagua MP moja hapa Nairobi tukupromote tukusaidie.
Eh?
Tafuta MP moja hapo, tafuta
Acha nichape kazi kwanza, alafu tutakaa chini
kamoja. Yes, Mosiria.
na anaona ati, kwani unajua hizi gari za PSP hizi magari zinapandwa na kila mtu.
Yes. Yes.
Sasa wakati unalipa rent una make sure umeweka password.
But sisi Mosiria tunalipia rent maskini wengi sana. To me, I was trying to give an example ya hizi debts za JBV, GBV, I'm sorry, G.
Yes. GBV, yeah.
As I was handling that, nikiendelea kuhandle hiyo kesi through social media, there is a lady who called me, anafanya KPA, she's a senior manager there.
Yeah.
Akaniambia kuna beste yake alidungwa kisu akauawa na bwana yake, lakini the husband is languishing in prison.
Yeah. Yes, Your Excellency.
So I asked Irene, and I recorded that call.
Yes.
I asked Irene, kwa nini beste yako aliuliwa? Akanambia ati beste yake aliambia walikuwa na domestic issue na bwanake kwa nyumba.
Yes, sir.
Akaambia bwanake haunidu poa kwa kitanda kama mtu fulani.
Hey, ni serious Sonko.
So you as a man, okay, Mosiria cannot kill, Sonko cannot kill, we are leaders, sisi tutaondokea pole pole.
Yes.
But you see some of these cases ni betrayal. Na sana sana, okay, hata kuna mabibi wale wameolewa kwa ndoa wanauliwa.
Yes. Yeah.
But sana sana these cases unapata ni maside chicks, tena mademu warembo, our daughters, our cousins, our sisters, our aunties.
Yeah.
So what I meant here nilisema sisi let's address these issues.
Yes.
Let's talk to this warembo, these side chicks, yeah. Unapata dem ako na relationship zaidi ya 10. Sonko analipa rent. Mwingine sijui analipa school fee. Mwingine, for instance, the case of Mary Claire. Ingawaje tunaingilia sana sana huyu NSIS guy tumemshika ako ndani, but you know the guy felt betrayed kwa sababu anasema yeye alikuwa analipa fees, anafanya nini, anafanya nini, but still that's not an excuse ati boy child should kill because amekuwa betrayed. No, hiyo si huwezi mwagia mtoto wa mtu acid sababu amekubetray.
Yeah.
So that is an example I'm trying to kuongea na hao warembo, wengi wao wako hapa mtandao, tuko live wananiangalia.
Na bedhe Sonko, guys, follow back, follow account ya Sonko.
Yeah. Your Excellency, ile kitu naweza request maybe you can do.
Try to be good, try to be good. Wacha nimalizie hao wasichana wako hapa, naona wako wengi. Guys, try to be good to your man.
Wako wengi sana.
Try to be loyal for that period you are together. Yeah? Heshimu chali yako, heshimu bwana yako, yeah?
Yeah.
Unajua, for instance, I want to be an example here. Mimi na bibi yangu tumekaa 28 good years. I always talk about this thing all the time.
Yeah.
Tumekaa na bibi yangu 28 good years.
Yeah.
Haimaanishi hatukuwa na shida hii miaka yetu boyfriend and girlfriend ya utotoni. She saw me going to prison.
Ilikuwa.
Akaniona nikitoka kwa prison, akaniona tukifanya biashara, akianza simu ya jamii, tukifungua baa kama tenants, tukanunua hiyo baa, tukikuja na matatu business. It is a journey. So mvumiliane, mvumiliane na machali zenu.
Yeah, true.
Chali yako akiwa juu, yeye kwa chini.
Unajua, Your Excellency,
Wewe ukiwa juu, chali kwa chini. That's how we tunasaidiana, tunasongesha maisha mbele mbele. Yes, Mosiria, talk.
unajua ile shida na hawa wasichana wanataka iPhone 17 na kwao ushago ni nyumba ya matope.
Yes.
Wanataka chalia mnunulie ile vitu ana. So this lady
But hata hizo nyumba tuko tayari kuwajengea. Hatuna shida na hiyo. Hizo nyumba tuwajengea, hata kama ni ya matope tuwazojengea mama zao nyumba nzuri kubwa za kifahari.
Wacha pressure.
But shida ni heshima, waache pressure.
ile
Waache pressure.
lakini ile kitu ipo,
So matters were chill. This thing we must address it. We must talk to Kenyans. We must interact.
yeah,
We must look for a permanent solution to address this problem.
na kuna kitu ingine,
Yes.
na kitu ingine nimeona kuna vijana wana fake life hao wa forex na hao wenye wana slay, unajua wanaumiza young people.
Yes.
Sasa wanataka hiyo live. I think tunafaa tuanze kuambia reality kwamba hiyo live ile ni ya picture, lakini live yao ya huko nje hawana kakitu. Ule mtu ako na pesa hii town ni Sonko peke yake.
Unataka kuwa Masai.
Mtu mwenye ako na pesa kama maji ni Sonko.
Hata mimi sina mingi. Mimi sina mingi, mimi nimezoea the little I get na igawanya na watu wa chini.
Eh? Ile uko nayo kidogo unasaidia watu imekuwa mingi.
Mtu hawezi kufa njaa nikiwa na pesa.
Eh?
Mtu hawezi kufa na ugonjwa nikiwa na pesa. Mtu hawezi kufukuzwa school fees nikiwa na pesa.
Yeah. Na ndio maana nasema mtu ako na pesa mingi ambayo imebarikiwa ni wewe, kwa sababu hiyo pesa unapoitoa Mungu anarudisha mara 10.
Ndio washenzi hapa, some haters wakiona mimi nalia hawajui ni miracle gani Mungu amenifanyia.
Yeah. Yaani kwanza ile maisha umepitia.
Naitwa terrorist, Mungu ananikomboa. Naitwa mwizi, Mungu ananikomboa. So nikipigia Mungu wangu magoti nimwambie thank you God, nilie, nitolee Mungu machozi, wanasema oh, Sonko ako na depression. Shame on you guys.
Sonko amekuwa wazimu.
Hata nyinyi endeni kwa Mungu muone ile miujiza mtafanyiwa na Mungu. God is very faithful.
Kwanza Your Excellency
Ati heartbreak. Mimi ni mtu anazalilia pussycat.
wangejua
Mimi ni mtu anazalilia pussycat. Mimi Sonko mimi. Ai, wacheni bana. Te wewe. Nyinyi haters. Wacheni hiyo mchezo bwana. Na mimi I'll deal with the haters, Mosiria. Si mimi si delete comment. Nitaweka mali yao hapa hapa. Hati mtu unangoja mama yako akufe, baba yako akufe ndio ati ulilie Mungu, Mungu kwa nini, Mungu tusaidie. Yeah? Wewe lilia Mungu when you are still alive. Lilia Mungu when bado uko na pesa. Lilia Mungu wakati Mungu amekupatia uwezo wa kumlilia. Mwambie Mungu unakulilia nini, amekufanyia nini.
kweli
Some tears are tears of joy.
ni kweli Your Excellency, kwanza mahali umepitia ile mashida umepitia, sisi wenye tumekuwa karibu tunajua.
Watu wache ushenzi bwana. Watu wache ushenzi. Kwanza kuna mpumbavu mwingine hapa. Nilikuwa vile tuko live hapa, although sikutaka to waste a lot of time.
Yeah.
This guy here anaitwa nani huyu? Amenipiga, amenigonga.
Guys, follow account ya Sonko, follow Mosiria, follow Atobi Dandela. Hapa tuko hapa na Mbae.
Wapi jamaa?
Mbae, hapa tuko wapi? Sema tuko wapi hapa Mbae?
Wapi this guy? Ako wapi?
Eh? Hapa tuko kwa Sonko ama Sonkore. Tuko hapa hivi na Sonko.
So I think Mosiria, it is not our day today.
Yes, Your Excellency, ni ya huyo
Oh, this guy over here anajiita General Edwin Kering. Edwin Kering hapa, mfala huyu msenge anasema ati former Nairobi Governor Mike Sonko has come out at crying after discovering that the lady is being fully sponsoring, covering rent, nini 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 bill. Sasa mimi ni mtu wa kuelewa.
Hata huyo mtu kama huyo ameandika hivyo, mtu kama huyo ameandika hivyo, hata ukiangalia profile yake, hata unapata anaishi anateseka, ako na shida mingi, badala ya kutafuta umsaidie apate hata kazi ya kuosha gari zako, kazi ni matusi.
Anatafuta
Unajua?
Ndio waka, lakini unajua wengine wanapenda comments, clout chasing nini nini, ndio waka.
Huyu mpatie kazi ya kuosha gari zako, aache kuteseka, ndio aache matusi, ndio wengine pia wafuate hiyo mkono.
Haina shida. No. Mimi, no, you see, Mosiria, negative publicity is also good publicity, yeah? That's why I don't delete such comments.
Yeah, ndio nasema huyo kijana vile nimemuona anakaa anahitaji usaidizi.
Edwin Kering, yeah.
Na unajua it's also part of mental health hii yenye una advocate for.
Ah, wacha nisaidie demu yake. Lazima pia demu yake ana cheat. Wacha nisaidie girlfriend yake tumsaidie kazi.
Saidia demu yake ndiye asimtoke.
Tutamleta hapa tumpatie kazi ya kuhesabu pesa. Wale wanasema niko broke. Uliona Friday?
Yeah.
Unaona Mosiria, after nishinde kotini, Court of Appeal, eh?
Yes sir.
Bado KRA walishika do.
Wifi imepotea.
Still tukaenda kotini na KRA.
Yes.
Mungu akatusaidia tukapata favorable judgments.
Yeah.
Hata niliona CBK walitusaidia mahali, waliandika barua.
Yes.
So sisi tunashukuru Mungu, ingawaje bado hatuja access do, but anytime now Mungu anatukuja na access do. So huyu ndiye Mwakeringi na Zamuta, sababu I'm intending to withdraw all that money.
Huyo ile kitu mimi najua.
Na unajua watu wanaona zile account ziko kwa zile account ziko tu kwa court order, kwa TV. Bado niko na ma current, I mean ma fixed deposit accounts.
Yeah. Yes.
Ukipiga mzungure shamba, unanunua shamba tu mita so mbili unaipiga bilioni 1.
Kidogo nipandishe tena.
Eh.
Guys, follow account ya Sonko na hapa hapa.
Na unajua Your Excellency, wewe ulitengeneza pesa yako kitambo.
Guys, follow account ya Sonko hapa na Sonko hata nimeona tutakuwa tunafanya show ya TikTok na kuja hapa once in a week jioni.
Follow ni mzuri.
Follow sasa tuko tunaelekea watu 7,000 live. Guys, follow account ya Sonko na msikampigie simu sana, mnamwangusha.
Yes, mimi ile kitu niliambia Your Excellency.
Yes, Mosiria.
Hata kama umelipia renti mtu umepata mwingine analipa, unajua hii una assume ni gari ya public service.
Maskini hata huyo dem hajajua makosa alinifanyia vile mimi nilifanya.
Eh.
Mimi huangalia.
Hebu rudisha mdosi.
Kidogo nimpandishe hapa hivi juu. Alafu watu wamfollow at least, ndio tuko tunafanyanga hii show live hata kama ni kila Wednesday tunasema ni kesho.
Eh.
Kidogo. Tuko live, tuko guys, follow account ya Sonko, follow account ya Sonko hapo na Mosiria.
Mosiria, endelea, you had a valid question.
Yes.
Hebu endelea Mosiria na swali.
Ya ile kitu nasema, najua hawa watu, unajua mtu kama huyo ulikuwa unamsupport, hajui kwamba hiyo ni employment umemcreatia.
Yes. Yes.
Badala ya kumpea kazi unamsupport ni employment.
Kabisa.
Alafu hata hiyo isikukasirishe kwa sababu
Mimi siwezi kasirika sababu ya pussycat, nilikwambia hivyo.
Guys, tumeanga ama tuko sawa na Mosiria?
what I'm appealing to the ladies out there, respect your man,
It was an example I was trying to give. Yeah.
respect your man, respect whoever that supports you.
Yeah.
Don't disappoint that person because he has invested in you and grow with him. Kwa sababu hii shida ya wanakompete na online ndio imefanya hata boy child analia ana wife hawezi pata mabibi
Lakini pia Mosiria boy child hata tukichukua hata deba akichita haimaanishi umuue.
watoto.
Ondokea, ondokea. Hata Anita, mama yake Anita alikuwa anaendea Anita kumchukua make sure hiyo relationship imeisha, lakini shetani akafanya kazi yake before.
Unaondokea tu. Eh.
So we must be talking, we must be exchanging ideas, we must be interacting, guys.
Yeah.
We must address this issue ya GBV deaths.
No.
They are breaking up families inavunjika. Please, guys, we must talk here.
And
We must talk.
Na Sonko niliona pale kuna project kama yako ya sijui umesema ni mbonge something about the
I think we need to have a, Your Excellency,
Yeah.
what's the project about?
there's need to have this kind of sessions.
GBV. Okay.
Yes.
There is need to have this kind of sessions usiku wakati watu wako kwa kitanda na mabibi zao, then you give them this kind of advice.
Yeah.
Yeah, usiku watu wakiwa kwa kitanda itakuwa vizuri wakiwa kwa nyumba zao.
That's why I like recording and posting, recording and posting, recording and posting. And I'm happy, guys.
Yes.
Guys at TikTok are doing a very good job.
But
Eh? They are becoming part of the debate, which I like it.
yes.
Yes, we are interacting there. Just apart from a few,
Yeah, and I think we cannot
haters, wale wanataka ku clout chase na whatever we are discussing. But those ones we shall deal with. Hakuna shida. We shall tutaweka their place hapa kwa social media.
You organize weekend moja.
Hakuna mambo ya kurudi. We shall deal with them just here.
Yes. Organize one weekend we host some of these serious TikTokers wakule nyama na wewe hapo hapa ile.
Tutawachinjia ng'ombe mingi sana.
Eh.
Sasa hii do nafikiri itaingia by kesho kutwa do tutakuwa tuko sawa.
Yeah.
But si wewe unajua Mosiria, wewe unajua tukipigwa vita na wewe bado sisi tumekuwa sawa.
Sasa unaona marafiki
Si unaona nilifungiwa account for 7 years.
hey, tulikapitia.
Nikaitwa mwizi, nikaitwa rapist na sijauza hata kijiko, hata hii kalamu sijauza.
Tulikapitia. Eh.
Sonko hapo na masimu, bora masimu za Sonko hapa. Already simu za Sonko bana. Already masimu ziko hapa jamii.
Mosiria anajua.
Ala, Mosiria anajua.
Your Excellency.
Mosiria.
Unajua wakati walikukimbisha mpaka wanasema terrorist, hata sisi tulikuwa tunakimbisha tuandike statement kwa sababu tunafanya na wewe kazi.
Ni Mungu tu. That is what tukiambia this journey ya clearance, it is God.
Ni Mungu.
It is God.
Yeah, it's God.
Ukifikiria vile umeitwa terrorist, vile umeitwa rapist, vile umeitwa mwizi, vile pesa imeshikwa for 7 years, familia yako bado ina survive. You just unaona tu tears zikitoka zenyewe.
Yeah.
You and which you cannot stop it.
Because kuna kitu moja nimegundua Kuna kitu moja nimegundua, Your Excellency, when you give na roho safi, Mungu anafunguanga tu.
Yeah. Huwezi kumstop kwa
Hata ukifinyiliwa, Mungu anakufungulianga tu na anaibisha maadui.
Kabisa. Yes.
And sometimes you just pray for your enemies to continue being there so that they see your success.
Kabisa. Yeah. Yes. They see your blessings and success. You are very right.
Yeah, kwa sababu kama wewe maadui wako saizi wanakuona wameisha, wewe hujaisha.
Yeah. Hujaisha bado upo.
Wale watu wote walikukanyaga wakakufinya mpaka ukalia machozi hivi na hujakosea mtu, si saizi wanakuona na wao wameisha.
Na wacha tu Mosiria waendelee kusema yule amekuwa MP.
Eh? Hata kwanza ni vizuri umeenda gym umereduce mwili yako sasa.
Ngoja kwanza.
Wao saizi wana battle ma depression.
Amepiga luku.
Ngoja, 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 ngoja.
Acha ni turn camera wakuone vizuri.
Eh?
Guys, already mwili mpya Sonko saizi anakaa mbavu destroyer.
Mabebe, mabebe.
Onyeshe sasa.
Hebu ona hiyo.
Ah. Sonko amepiga luku bedha amekata weight
Eh?
Niko poa.
anakaa type yako sasa. Mademu anasema uko fiti Sonko bana.
Unaona niko poa. Lakini tei Mosiria.
Sasa hiyo ndio mwili.
Sasa angalia Mosiria.
Eh? Single boy taken.
Sherehe nasema sherehe niliweka kando for this journey ya health, sherehe niliweka kando, pombe nikaweka kando, Mademu nikakata kidogo, situmii mchele, situmii ugali, situmii chapati, situmii mafuta, cholesterol yote kando.
Yes sir. Yes. Yes. Uh-huh. Kwa hivyo environment ya kupanda miti tuliacha. Eh? Eh.
Kwa hivyo lazima kuwe na discipline kidogo.
Yeah. Hiyo ni sawa hiyo.
Kwa hivyo tei na sisemi
Yeah. Hiyo ni kitu mzuri ilifanya.
tei ni mbaya, ni mimi ndio nimewacha. Wewe Mosiria unaweza endelea.
Eh.
Wewe unaweza endelea.
Mimi si niliacha, nilikutangulia kuacha mdosi.
Lakini wewe oh, lakini kwa mademu nafikiri wewe sijui kama bado ule demu yako ulimwacha ule ama bado uko naye?
Nilikutangulia kuacha.
Ule alikuja kwa sema tumnunulie Mercedes.
Mimi niliokoka.
Oh.
Niliokoka. Mimi niko
Ah.
Mosiria anatugongea sana town.
na wife tu, sijai kuwa na dem.
Eh.
Katibu wa mazingira.
Madem ni marafiki, si bibi.
Kabisa.
Sijai kuwa na dem. Niko tu na wife.
Lakini wakuwe loyal, wakuwe loyal, wakuulize before, waongee vizuri na akili zao.
Ah, madem, unajua hata babangu alikuwa na bibi watatu, lakini nasema ama madem we just treat them out, unawanunulia lunch, lakini unawaambia enda nyumbani, unaenda kwa bibi yako.
Na tena wacha sababu nimezoea kuserve the public, wacha niwapee opportunity. Ukiona uko na shida na chali yako na demu yako, mlete kwa hiyo ofisi tutakusaidia mlete kwa hiyo ofisi tutakusaidia kuongea na yeye.
Eh. Eh, kabla muue.
Kuja kuja kuja, tutakuwa tunaamua kesi zingine mlete hapa, tutawaamulia, tutaangalia shida iko na nani na nani na nani.
Patanisho.
Kwa hivyo demu, ukiwa usijibu chali yako vibaya, kuja mlete
Sasa mdosi, mimi nitakuwa msaidizi wako kwa patanisho.
kabisa,
Nitakuwa nakuletea
mwache. Yes.
unawaongelesha wale wanakuja kwa ofisi, wengine mabwana wanawapiga wengi sana.
Yes. Ah.
Eh. Tafuta tu secretary mwenye atakuwa hapo anawareceive, anachukua details, anawabook for appointment.
Yeah. Oh, na Mosiria, vile uko live hapa,
Yes. Yes sir.
sijui kama nitakuwa na provoke rules za TikTok. Nilikuwa nataka kufungua tumbo watu waone sijafanya operation wala sijadungwa sindano.
Sonko.
Hebu waonyeshe haiwezi, hii iko AI generated, haiwezi gongwa.
Hata yeke AI guys follow back the page for tap and hata nikionyesha Sonko nyonyo ama mrija hapo.
Wacha nisifungue huku juu kwa nyonyo tutablokiwa.
Mnataka kuona mrija wa Sonko? Acha nionyeshe mrija wa Sonko. Kidogo kidogo kidogo.
Weka AI generated.
Oh, no, no operation, no nothing.
Kidogo tuko mbali ka viewers. Ha.
Discipline tu.
Ne?
Sawa. Kwa sawa wameona.
Haina ngori, haina ngori, haina ngori.
Hey, six pack imeanza kurudi. Six pack imeanza kurudi.
Imerudi.
Bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo sasa. Itarudi.
Mademu anataka kafi once.
Nilikuwa unajua nilikuwa na kama niko na watoto twins kwa tumbo.
Six pack.
Sasa I thank God, I thank God.
Eh?
Ah, guys, follow your page ya Sonko na mtumie gift.
I thank
Follow Sonko, follow Mosiria,
Sasa inaonekana tutapatana kwa ring.
ilikuwa
follow back the page, follow back the page.
Tutatengeneza challenge kwa ring.
kila mtu kafika. Weka hapa, chukua sasa kwa hii sasa iko hapo.
Lazima tupeleke mdosi tumfanyie boxing. Aingie boxing sasa.
Pole pole Mosiria.
Walikuwa wanasema umefanya BBL Sonko.
Unajua Mosiria nilikuwa natafuta trainer wa gym. Dem hivi ambaye ana sura mzuri, ambaye wale wana sura mbaya mbaya.
Yes.
Nilikuwa nataka mmoja wa gym akuja ni train train hapa na pale. Nimejitahidi peke yangu juu mimi si boxer, ile tu kidogo kidogo in a small way. But still that opportunity is still there.
Niko na mmoja anajua.
Atakuwa na discipline.
Hiyo nitakuletea mmoja. Najua mmoja mrembo na kofiti na ameiva.
Sio, lakini si wale wa kumaliza na
Na ako na discipline, apendangi wanaume.
yeah. Sawa sawa.
Huyo ako disciplined, ni professional na atakuheshimu.
Kuleni, kuleni, fungua, fungua, fungua.
Hiyo huduma nitakupatia mdosi.
So guys, ni masaa kukula, ni masaa kukula guys, hapa tuko kwa Sonkore.
Iko nyama choma. Nyama choma, kachumbari.
Mbaye ndio yuko hapa.
Na wale wanatumia mvinyo pia wanaweza kuwa, mimi situmii, nyinyi mnaweza tumia.
Eh.
Nasema
Yaani mnakula na mimi sijakula kitu.
Bosiria kuja, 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 kuja ndugu yangu.
Mosiri, unataka mbavu? Mosiri mbavu, unakata mbavu hapo Mosiri mbavu.
Kuja mbavu hapa Mosiria.
Eh.
Baki hapa ukuta.
Ndio okota, comment section okota.
Na pitia hapo lazima nikule mbavu.
Wanaona.
Okota Mosiri mbavu.
Okota mbavu.
Na wale wanataka kinywaji, nyinyi mnaweza kunywa, mimi sikunywi. Wale wanataka Enesire, Paradise, XO, nyinyi mnaweza endelea, lakini mimi
Ah guys, Mosiria ameshuka because ako kwa gari. Guys, follow back page ya Sonko, tuko hapa na Sonko, tuko na mama Mbaye, unasikiaje ukiwa hapa?
na kwa diet choma si mbaya, naweza bite mimi, naweza kula moja ndio muone iko sawa.
Uko kwa Sonko. Ah guys, follow back the page, follow back the page.
Choma kidogo si mbaya.
Ah, tuko na Mbaye hapa kwa Sonkore hapa.
Bite kwa mbavu kula hii.
Mbaye kula mbavu.
Anataka kula hii. Si unasema unataka mbuzi? Alisema unataka mbuzi.
Chukiole.
Astaki ya mafuta.
Tuko kwa Sonko guys, leo tuko hapa kwa Sonko na si AI. Mko aje Obidan leta kwa Sonko, kwa Sonko.
Bosi, hata wewe kuna moja.
Nimeweka kitu hapa.
Mami, kule ni mbuzi.
Ah, guys, follow back for tap and share. Obidan niombe kazi. So guys, what I'll do, taongea na Sonko. We need to have a talk show ama pia kusupport wale ambao kuna watu wa GBV. We can empower them pengine maybe having a rescue center place wanza kuwa wanakuja na 3 days, 2 days na tuko hapa hivi na Sonko. So guys, mambo iko fiti na Sonko. Na Sonko ako na chama yake hapa inaitwa NEDP. Eh?
National Economic Development Party.
Yes, wale ambao wanataka kusimama MCA, MP, ukitaka chama, chama ni ya Sonko hapa NEDP. Yes, Sonko ako na chama yake hapa hivi hatari sana.
Chama ya wanyonge.
Chama ya wanyonge guys.
Chama ya wananchi.
Yaani mnasema leo bidhaa tunakojoa chuo moja na so, yaani Mungu ni nani jameni? Hey, jameni, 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 jameni watu wangu. Ah, Mosiria request, Mosiria request. Mosiria request, Mosiria request ukipanda hapo tena tuko hapa fit, tuko hapa hivi na Sonko. Huyu ndo governor, si ndio? Governor siku zombo. So alafu Sonko anakula future president of Kenya. Our future president. Guys, hapa anakaa na president saizi. Ni time tu ndo time ndo tofauti saizi. Time is the main difference. Ah, kama huja follow, follow back. So what I'll do, Sonko waja hapa tunasaidianga watu wa TikTok, kuna watu ambao ni wajane. Kama wanaitanga bwana wa wajane, wakiwa na shida tunaenda tuna support mazishi.
We will work together.
Yeah, we'll work together on that. Then pia kuna vijana pia kama wa boda boda. You see kama this guy ambaye alirecord huyu kijana anafanya kazi ya boda boda Tharaka Nithi, na kama si yeye kurekoda tungejua Mbae. Unaona? So yeye anafanya kazi ya squad na huyu ndo kijana ambaye anafanya kazi ya squad, huyu ndo anarekoda Mbae. Na mimi nikasema kwanza nilimpromise kitu ya kwanza na bibi, nikampromise harusi. Tutampea bibi na harusi. Kitu ya pili pia hata kama ni kapikipiki, at least for being a good Samaritan, I will want to support him. Au unaambiaje Sonko? Hebu ongea na Sonko. Yeah.
Endelea, endelea kula kwanza, eh?
Mi mkubwa, mi naweza omba tu nitoe block. Siendeshe pikipiki hata kama at least tu.
Haya, so bless na hiyo hakuna shida.
Yeah.
Yeah, huyu ndo alisaidia sana Mbae na alimpea lift for free.
Haya, wacha ni fulfill hiyo ametaja. Sasa what we are going to do, tutakutafutia pikipiki ya.
Yeah.
Alafu nataka mkuwekea full hapo kwa mtandao.
Yeah.
Kuna TikTok account fake, Instagram account fake.
Sana.
Wanajiita Mike Sonko kama mimi.
Aha.
Wanasema sijui wanapeana pikipiki, wanapeana sijui loans, wanapeana sijui magari, au ni matapeli.
Aha. Matapeli. Yeah.
Wanakwambia sijui toa registration fee, sijui toa transfer fee.
Oh, kama alikuwa ashaambiwa alipia logbook.
Sijui, please, please be careful, eh? Kuna watu wana con unsuspecting members of the public. Be careful my guys. Mimi na kitu ya kusaidia, make sure umeona hii sura. Na hao watu wameweka my picture kwa profile zao. Lakini vile bro umetaja wale wajane especially watu wakikufiwa, ni vile siku hizi ni vile I feel it is wrong kupost mazishi.
Yeah. Watu wafiwa.
But sisi bado tunasaidia Sonko Rescue Team. Unaona tumeimport, tumeinvest na si ati nimeinvest na maiti.
Yes. Aha. Ni kusaidia msiba.
Nimeinvest kwa sababu I understand these situations. Eh?
Yeah.
There are people wale wanafiliwa hapa Nairobi kwa slums. Wanalipishwa hearse kama 100,000. Kuna watu wanakaa na body kwa mortuary over 3 months wakichanga.
Hata one year. Kuna mwingine kwa one year Chogoria.
Unaona hiyo hatuwezi kukubali.
Yeah.
Tumeimport hearses, tumeimport chariots from South Africa.
Yes.
Tunazipeana free kwa wale watu wasiojiweza.
Yeah.
Because sisi tunapata blessings through kusaidia maskini.
Kusaidia watu
Kwa hivyo ukiwa kuna mpendwa wako wapi, Korogocho, Kangemi, Mukuru kwa Njenga, anywhere in the country.
Yeah, na wana uwezo.
That is why unaona wale walikufa na floods.
Yeah.
Over 50 people tulizika.
50 people. Hata naona Bedholi walipia pale City Mortuary, ulienda uka clear bill.
Tukawalipia mochari, tukawalipia pesa kidogo ya chakula nyumbani.
Yeah.
Tukapaka na mini buses ambao chini tunaweka body, juu tunabeba family free of charge.
Free of charge.
So sisi we like helping. So tukifanya kazi yetu, haters please keep off. Kama wewe you cannot help people in the society, shut up, you shut your bloody hell big hater.
Wakipo by then kusaidia. Yeah.
Wacha sisi tusaidie Wakenya wale tumezoea kwa.
Wanasema Sonko siku zombo.
Sasa hata ule jamaa kwa harusi yake tutampatia G-Wagon.
Sonko. Huyu jamaa wetu wa pikipiki eh. Eh. Jiwago na tunaandika chini guys. Na unajua hapa tunaandika. Hapa tuko na G-Wagon kwa harusi. Heri tuchizi harusi.
Na hiyo harusi yake mimi na wewe
Eh. Yeah, yes Sonko.
tuta attend kwa Yesu hiyo harusi yake tutaenda.
Tutaenda Sonko eh.
Ndio to motivate the morale of
Ah, unaambia nini Sonko mbae?
Anakuambia hizi nyama ni tamu sana.
Unaambiaje Sonko? Ah, unaambia nini Sonko?
Kairejwe, wewe ije.
Utaendelea kaili.
Mchinjie tena.
Bayana nice hapa. Bayana guys, follow account ya Sonko, follow account ya Sonko guys.
So mimi nakulaga piece moja ya nyama sababu ya niko kwa diet eh.
Kwa diet.
Moja kuonyesha ile mbuzi tunakula iko sawa. Niko kwa diet.
Guys, follow back the account.
I'm not allowed to feed. Eh.
Na kama pia uko na guys, hii ni chance moja tunaongea hapa na Sonko. Na bedha mnasaidiana sana watu hapa TikTok. Naona hata platform yangu bedha ni kubwa so far.
Wewe unachapa tena, unataka kuchapa shot mbili.
Mimi napiga shots.
Shot.
Yeah.
Unataka gani?
Anipige ni nini ile sijai kunywa huku. XO.
Hakuja kuchapa. Twende.
Aya, twende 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 Sonko anipeleke.
Mimi si lakini nyinyi mnaanza. Kuja kuja kwanza. Sawa.
Live ita strike.
Ah, ndapiga kando ya live. So just XO.
Unasema nataka?
Tulia, tutaonyesha.
Jameni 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 watu wangu.
Vizuri tusione brand.
Ah, guys, kama huja follow, follow back the page, follow back the page. Kuna zile pombe hata sizisema majina. Tunazionanga tu huko hivyo Al Capone, Quiver, pombe ya 100,000, 50,000. Baba, umesha tayari uko na foundation?
Eh, bana.
Uko na umeshiba, uko sawa?
Niko sawa.
Mambo unaambia jawa, nimekuachilia ama nimekusaidia Nairobi?
Hujaniwachilia, so actually nimeshukuru.
Eh.
Keep on supporting.
Okay.
Yeah.
Kuja upige shot ufurahie basi.
Sasa sijui atafanyaje. Tutafanyaje hiyo bila kuonyesha brand?
Oh, ndani sita nini sita nda mute.
Isipigwe strike.
Ah.
So sasa unajua TikTok regulations.
Ah, nimeshaona but sasa what I'll do, sita kuna vile tutacheza na AI.
Tunasema
Eh. So watu wangu hapa niko na Sonkore hapa.
mimi situmii. Oh, mimi na mimi situmii tei ni yeye.
Eh. Sonko ama Sonko, Sonko ama Sonko iko hapa. Eh, na maybe napiga tu ka V1 hivyo bas.
Mimi siko kwa hiyo.
Mchina.
Hii ni ya maambasada wakikuja hapa watu kama nyinyi.
Aha. Hebu ambia watu wagani wamekuja kwa hiyo ofisi yako, wale waheshimiwa, wale the boss of the boss.
Siwezi hapa kunakuja current governors wanakuja, MPs wanakuja, senators wanakuja, ambassadors. Unajua bado niko kwa ile group ya ambassadors, nikiwa governor tulifanya kazi sana na wao. So wao kuja hapa.
Ambassadors eh.
Kwa hivyo mimi na kuwa karibu na Mungu yangu nisiharibu starehe zenu. Ninyi mnaweza kunywa kwa raha zenu.
Kwa raha zetu.
But mimi
Na Sonko, na historia yako ya kuokoka ni watu wengi wanasema Sonko alisota, Sonko ati alisota mpaka akaokoka akaacha pombe.
mimi siko huko. Watangoja Yesu arudi ndio Sonko asote. Watangoja bahari, watangoja Indian Ocean ikauke ndio Sonko asote. So kwa mimi nimekuwa tu karibu na Mungu sababu ya zile miracle Mungu ananifanyia, vile ananibless, vile ananisaidia.
Ehe. Miujiza. Aha. Aha.
So ukienda emotional kwa Mungu ukimwimbia, it is my life, me and my God.
Hebu tupige gospel kamoja hapo.
Hata wewe ni akili yako.
Eh. Eh. Kila mtu nkulia.
Kila mtu ni akili yako.
Hata mbaya alilia akasaidika.
Sasa watu wanaitaka na gospel nitalia. Niko very emotional.
Ah, piga go very emotional.
Nitawekea huko.
Wapige gospel moja.
Nitaanza kulia na watu wanaenjoy show.
Eh?
Nikimalizia ndo nitaimba gospel.
Sonko amesema hataki kulia, kwa very emotional.
Nitaanza hivyo tu yani.
Akilia itakuwa mbaya. Akilia itakuwa mbaya, itakuwa mbaya.
Kulia ni saa 8 usiku sasa tunaomba.
Eh.
Sasa itakuwa ni drama exaggeration, which is not good. You know, the book of Exodus inasema, I think that is chapter 20, inasema the Ten Commandments of God zile Moses alipewa pale Mount Sinai.
Yeah. Wahubirie kidogo pastor. Yeah.
You shall not misuse the name of the God your God.
Yeah.
Or I mean of the Lord your God.
Yeah, man. Yeah.
So sasa tukiforce kulia na kuimba will be uongo.
Haiwezi.
Ile inakuja yenyewe naturally in spirit, sawa?
Na wewe unaenda kanisa gani, Sonko?
Zote.
Aha.
Yeah. Hata msikiti naenda bado.
Unaingia msikiti. So guys, hapa tuko na Sonko Masonkore guys, na so far watu 7,000 wanakufollow.
Zote.
Guys, tunataka Sonko tufollow watu 10,000.
Sawa guys.
Nataka hii follow hii 6.8 ndio watu wamekufollow.
Na hapo niko close. Warembo, mnaona hii?
Ah, warembo
Six pack inakaribia kama ile ya Diamond.
ya Diamond. Hapa tuko na Sonko Diamond.
Tutawageuza jiji kama paka.
Mbavu Destroyer wewe, ujue ni mbaya.
Very soon.
Sonko next match, boxing next, Sonko Mbavu Destroyer.
Mtaona tena energy imerudi noma sana.
Energy imerudi.
Haya.
Ah, tunakupenda by the way, YouTube wanakupenda.
Bado nazalisha kina saumu wengine kama 10.
Eh?
Okay, tuendelee na show habari sasa.
Tuendelee na show, tuendelee na show. Ni kidogo tu tuwapiga ka viewers hapa hivi. Eh? Ni kadogo hapo tumewapiga viewers. Hapa tuko kwa ofisi ya Sonko na mambo ni kama haya. Ukiangalia hapa hivi mambo tuko live. Kama huja follow, follow back guys. Tuko Vulai hapa hivi kwa Sonkore. Hapa ni kwa mzee governor wetu mheshimiwa.
Hapa hizi ni zile maaward nimekuwa nikishinda British Parliament.
Mawad, onyeshe baba.
Hebu leta ile plaque tulipewa British Parliament. Iko pale hiyo plaque kwa hiyo gold hapo chini.
Aha.
Ile speaker akapiga signature ya British Parliament. So hizi ni zile awards tumekuwa tukishinda.
Yeah. Awards. Ah, tayari hapa naona uko London.
Hivi
Hii ni magazine gani?
hii ni UNIPG, collaboration United Nations.
Aha.
Huyu ni wife ya Charles Taylor.
His Excellency.
Yeah.
Oh, Charles Taylor.
Yes, yeah. We work with them in all these international forums.
Wow, Jonathan Oda. Oh. Kazi safi, kazi safi, kazi safi. Kwa hivyo uko international baba.
Bado, bado, once a governor always.
Ah. Yeah.
Once a governor always.
Once a governor, always a governor.
Yeah, you see.
Ah, recognition award.
Yeah. Na unaona
Ah, hizi guys, hizi na awards za Sonko.
hii nilipewa British Parliament.
British Parliament guys, as you can see from the British Parliament, Lord Speaker Whiskey Testing Set, 21 dram Scotch Whiskey Collection.
Yeah. Yeah. Hata kuna barua hapa. Kuna barua hapa imefungua ndani, kuna kandot
Kuna kadoti kalipigwa hapo ka hatari.
daktari ile ya the first speaker. It has a message. Yes. Imekuwa kama Moses.
Imekuwa kama Moses. So guys, ukiangalia hapa hii ni Scotch, usionyeshe sana, I think ni KE wanaweza ona.
This is coach, yeah.
Na iko na barua.
Message.
To Right Honorable the Lord McFall of hey, Lord Speaker, the House of Lord witnessed centuries of British history through decades.
The speaker, yeah.
Hatari sana. Hata hujaipiga.
Hata nikasomea fulani pale kwa tunaona kwa ofisi unajisikia you did something.
Yeah. Hii ni gani?
Hii bado ni award. This is an award.
Award, huh?
Now there is a forum, eh?
Yeah.
Tumewekwa watu kadhaa from Africa, whereby we are coming up with a poverty eradication program in Africa.
Yeah. Yeah. Poverty Eradication Program in Africa.
Hii tunachukua the most vulnerable cases, wale maskini kabisa wa chini, needy people.
Maskini, needy people. Yeah.
East and Central Africa tunaenda kupea watu 250,000.
Yeah.
Kenya being one of those countries nominated kuchagua watu wale hawajiwezi.
Yeah. Record hii tuambie wala bwana tuombaga school fees.
Wale watu hawajiwezi. Hizi school fees, lakini tunachagua watu kama let's say 100,000 in Kenya.
Tatu anza. Inaitwa guys, hapa tuko na Mike Sonko na wako na program inaitwa Poverty Eradication in Africa.
Eradication in Africa.
Yeah.
Yeah, I'm in that panel. Nimekuwa selected when I was in the British Parliament.
Yeah.
Now, these people, the nominees wale watachaguliwa, they'll be given $50 per week
Yeah. Hiyo ni kama pesa ngapi ya Kenya? Ni almost
for the next 5 years, around 6,000 per week for the next 5 years.
6,000 every week per week. For the 5 years guys, una earn 6K per week.
Free money, si deni, yeah.
Si deni na si fuliza na si letu tutarudisha baadaye. Na wataplay aje kitu ama
So that program is on the vet.
tunaveta.
Tunaangalia wewe ni maskini, huna kazi.
Yeah.
Yani maskini kabisa, even you cannot afford a meal a day.
Oh. Yeah, actually.
So those are kind of.
Si hata useme wewe ni maskini na uko na iPhone 17 ndio umekosa pesa ya pombe.
But we shall come to that. It is still at early stages.
So mimi Sonko, wanataka hapo ukiona hapa TikTok mzima, so far hivi tuko na watu kama 70,000 wametuona for the last 20 minutes. Na Wakenya wengi mimi unileteanga shida zao sana. Even if I cannot solve, at least najua watu wawili watatu wanaweza saidia.
Watasaidika.
So guys, Sonko pia kuna mawaidha mob sana about genuine cases na we'll be working together with Sonko Rescue Team actually.
But genuine cases.
So hizo kesi zenyu ambazo mko nazo guys, Sonko ndo bazua hapa bana, si ndio?
Na chama yake ni NEDP.
Ndio hiyo.
So watu wangu pia mkiona hii ndio chama ambayo imekuja sasa, ndio chama mavijana, hii ndio chama mavijana guys.
Hii ndio noma. Future.
So wale ambao mko na shida juu za school fees, wajane, wengine ma single moms, we need to work close with Sonko. Unajua Sonko hata kama utawapatia pesa but unaweza ambia ukienda hapa hapa apply unasaidia mtu unajua. And then pia empowerment program. Na Sonko pia bedhe anasaidia sana kwa mazishi. Kama tu umefiwa mahali kama ni Molo, Nakuru, Mombasa na muna means za transport. So Sonko pia na watu na wale ambao wamefiwa vitu kama basi ama transport una apply mapema na he's here to work with you guys.
Ameshuka vizuri.
So manze si Nairobi bila Sonko tuko aje? Unaona? Na amesaidia watu wengi sana kama huyu Mosiria wetu saizi bedhe Mosiria umemtoa mbali.
Kabisa. Kabisa.
Wala wajui vile Mosiria ali trend, Mosiria hata hajajulikana juzi. Unile jamaa alitaka ile story ya Pumwani. Sasa ndo Mosiria alianza sasa kwa limelight. Na ukampiga promotion.
Alikuwa administrator Pumwani, then we promoted him.
Aha.
Yeah.
Now what do you think about Mosiria CEO vile sasa ameenda huko juu na unaona feel anafaa zidi hapo kwa ofisi ya county ama atafute
I know aende huko juu na pia vile nilimtouch yeye na nikamempower empower wengine. Na wengine wa empower wengine na wengine, and that's how life should be.
Empire wengine. Yeah. So watu wangu hapa hivi niko na Sonko hapa hivi tuko kwa Sonko, tumeleta pia Mbae. Mbae pia kwa hapa hivi na tumekaa kusikiza kesi yetu and I want to appreciate you for your time.
Yeah. Yeah.
Pia tulifika mapema but kumbe ilikuwa worth it kuongoja. Unajua pia ukienda kwa mdosi pia lazima una relax.
Na nimesema pole kwa hiyo, ni jana nilifanya kazi mingi.
Aha.
So nilala around 4 am.
Naelewa. Yeah.
So nimeamka around 2 p.m. So I'm sorry for that, my apologies kwa Mbae, mama yake, wewe na your entire team.
2 p.m. Yeah, and then pia watu wa Tharaka Nithi tarehe 26 Sonko anakuja. By the hiyo flight ni moto.
Tunakuja, oh, leo 26 tuko na nyinyi, we. Hizo ndio miezi Mbae brother yake tutamsaidia.
Ehe. Tutamsaidia.
Na hiyo bill tunaenda kuilipa. Kenya for?
Ah, Kenyans.
Yeah.
Kenya for Kenya.
Kenya for Kenya Na nitaleta madoo.
Everybody aninvite hata niwaambia bedhe hata wauzaji. Madosi nakuja pale.
Oh, sasa mimi ngori.
Bedhe ile kesi yako alikilia 500 million pesa unafanya nini ndugu yangu?
That is a story for another day.
And for another day.
Ni zaidi, wajua wao wanajua. Hiyo ni fixed deposit kwa one bank.
Kwa one bank.
$5 million. There are several.
Several banks.
Yeah. And even CBK has confirmed that position. Lakini tuombe Mungu, tuombe Mungu kwanza ndio ni access niendelee kusaidia Wakenya wengine wengi wale wako na shida.
Yeah. Wale ambao kuna shida.
And we remember we don't do things for show.
Bedhe actually je, kwa ungekuwa mtu wa show off ungefanya moja kipindi na ungekuwa umetulia.
You see, unaona kuna magavana former kama mimi.
Aha.
Kuna stock taja majina. Kuna wale wamenyang'anywa mahoteli zao, investments za familia, kuna wale wamefungwa, kuna wale wamenyang'anywa pesa yao, kuna wale nyumba zao zimekuwa auction.
Ustadi. Yeah. Sana yeah. Yeah.
Lakini Mungu tu akaona huyu Sonko am rescue. You see? So when nikifikiria vitu kama hizo jamaa ma guys, eh? Ndio naona nikifikiria vitu kama hizo napigia Mungu magoti nasema, Mungu asante.
Bedhe Mungu amekufavor.
Mungu nimeachiliwa, asante. You just think, unaona tu you go naturally emotional, si kuforce.
Yeah. Yeah.
Hadi na si hadi dem ameniatipeleka mimi ni mtu wa kupeleka hiyo we ya never.
Sonko zile jua dem bana wanasema leo ametaka ati umepata watu wakubwa wanalipia watu rent.
Kwenda kabisa. Shindwa kabisa. Maeda shindwa kabisa.
Na mbona watu wakupendi Sonko?
Hadi Sonko watu wananipenda.
Ah, kuna wale bado wenye wanakuchukia ni wadosi.
Kidogo ni mafala kidogo sana, wawili watatu.
Ni wadosi wana sijui kama ni wivu ama ni
Maheta, maheta.
No, wadosi unajua wameblessiwa.
haters.
Kuna watu, kuna guys who are richer than me.
Yeah.
Na unajua mwenye pesa hajitangazangi. Unaelewa?
Hawajitangazi ni matendo tu pale.
But wako na pesa mingi wafanyia Wakenya nini?
Bedha hajasaidia Wakenya.
You see?
Na bedha Sonko mbona usikarudi gavana?
Ah, nitarudi. In fact wale wanasema kila sasa Sonko is impeached, mtashangaa.
Walisema ati hutawahi rudi.
Very soon mtashangaa. Mimi ni mchoraji, my friend. Wala alinichorea kunimaliza sasa hii gold.
Aha.
Anachora kuniregesha.
Na unapendwa na watu. Unajua by the way wewe ale yuko hapa, ale yuko hapa watu wangu.
Ah, bosi amefika, acha akuje. Acha amefika akuje.
Ni uchungu sana.
Ni uchungu sana.
Eh?
Eh, mdosi.
Hey.
Ni uchungu sana, ni uchungu sana.
Sasa hii ni miracle. Hii ni miracle.
Ndio naona nikililia Mungu anasema ati ni
Ndugu yangu.
This is a miracle.
heartbreak. Unasema ati ni heartbreak.
Bosi amekaa wanasema
Si dema kinacho naona ofisi yako kuna warembo.
Hata kama
Sasa huyu ananivaa huyu.
Unaona hata kama ni heartbreak.
Sasa huyu ana chali.
Eh?
Si ndio?
Eh. Unaona ako vipi?
Eh.
Eh? Na ana mtu huyu ni wa
Bosi
Mwingine akienda unapata mwingine.
media.
Na alafu bado bibi yuko nyumbani.
Na hata ikikustress, ilikustress ukakata weight.
Ah.
Kwani ni vibaya? Eh?
Nimekata, eh?
baadhi uko fiti.
Sawa.
Lakini hajakata juu ya stress.
Si stress ni gym mazoezi.
Nasema yani hata kama hiyo nilifanya mstress na kuwe na mwili mzuri, ni vibaya kweli? Tunasema ni uchungu sana.
Bosi hapa tulikuwa tu around. Ulisikia uona tu nyama.
Alafu sikia wewe,
Bwana bana hapa ni nyama
Umeona bang.
ukitaka kushika ngoja, msile ngoja.
nimeona.
Ukitaka kushika bibi yako ama demu yako, niko na gadget hapa.
Eh. Eh.
Unaweka namba yake kwa server.
Eh.
Unapata mambo yote bibi anaongea kwa WhatsApp. Nani anamkatia? Na message vile anaambia bibi yako I love you, demu yako vile anakutoa.
Ah.
Kila kitu anapata.
Vile ana cheat, I've got that gadget here.
Leta namba wote ya demu yako hapo uone vile utamshika.
Ah guys, ukitaka kushika demu wako tuanze na simu gani?
Umesikia mdosi amesema?
Sasa mimi wanawake.
Ile simu nyingine iko hapo chini ya kiti.
Hebu leta simu, leta gadget, leta gadget. Leta gadget.
Hapo ndio watu tunasikia wakitoka kusoma.
Ah, comment section leteni kama unashuku mtu wako, tunakuja kwa Sonko kwa na gadget ya kujua loyalty test.
Kwa ni TikTok.
Unaweka line hapo alafu anajua sasa.
Na namba tu ndio naona Kenya siku hizi
Namba tu.
Nione kama imerudi imeflag.
hayatafuta Al-Shabaab because those gadgets are all over. Bora kuna do unaweza nitakwambia watu wanaenda kwa gadgets kama hiyo.
Oh.
Yeah.
That's why Al-Shabaab our two hits because we listen to them. The I mean wale wanawasikiza because there's that gadget. If you go down unanunua unasikiza tu.
Yes, vile mdosi amesema ni uchungu sana, na wale mnanitizama kwa mara ya kwanza, Governor Sonko was my first boss in Nairobi.
Bonga na mwenye ako live yake.
Aliniintroduce kwa system, akanilea, akadhulumiwa, tukasumbuliwa.
Mwenye ako kwa live yake.
Mdosi unakumbuka?
Ulienda mbio hata wewe.
Nakumbuka niliitwa kuandika
Mama eh.
Hii sina doo bado. Hii ni pesa kidogo sana.
Hii kidogo tu ya kushikilia.
Mimi nakuwa na madhao dhao. Hii ni maona hii ni doo.
Hii ni ya Mbae.
Si ya sasa.
Mbae, hii ni pesa ya yenye baba atakuja.
Ngoja nipasue, hii ni mingi.
Hii ni ngapi hivi sasa?
Hii karibu so nne.
So nne.
Ngoja, ni mbao mbao mbao. Hii ni robe.
Robe.
Wacha nipasue, ni mingi.
200K.
Wacha tuone tutafanya nini na hii kwanza. Juu bado inasaidia maskini.
Kwa sababu bado tutaendelea.
Unajua bado hiyo ofisi inasaidia maskini wengi.
Na Gavana Sonko anaweza kasirika 26 ya kuwe huko.
So sitawapea hii yote.
Ah, ashaamua.
Ile serialized, eh? Unasema wote lakini leo tulie tutumie itafanya kazi. Unaona hii? Iko serialized, acha nikuonyeshe ile ya kwanza.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Ziko mingi hizi karibu, unaona hii? Ambaye ndio mtu asikuchagulia.
Mbaye umeona pesa?
Unaona imeanza hapo 001.
Mbaye umeona pesa? Hii ni nini?
001 alafu imeenda mpaka 00100. So 100 200 za those are how much?
200.
Huh? Mia 200 zikiwa 100, how many are they?
20,000.
20K.
20,000.
Ongea Kiswahili.
So sikupati mingi by hii ni 20, si ndio? Sikupati mingi juu ile imebaki, na lazima tusaidie Wakenya wengi.
Wakenya wengine pia wanahitaji.
Hii ni mbao ingine, si ndio? Hii ni 40. Hii ni mbao ingine.
Hiyo ni 60.
Hiyo ni 60.
Hebu hesabu hapo guys, comment section muhesabu, muhesabu, muhesabu.
Ah, hiyo ni mbao ingine, 1 mpaka hii imeanza 1.
Hii ni ile pesa ukiguza inakukata.
Hii imeanza 300 mpaka 400. Ziko serialized, right?
Hii haijapigwa pasi bado, yaani imetoka kwa mashine.
So hiyo ni ngapi?
80.
80.
80.
Aya, hiyo mimi wacha nikudunge somba hii na nisaidia watu wengine.
Sawa.
Siko poa sana, sija access. So hiyo 400, hiyo ni inaanza 401 mpaka 500.
Umeona hiyo?
So hiyo ni ngiriso.
Hii ni 100,000, sema 100,000.
Hiyo yote ibaki kusaidia watu.
100,000 from Mike Sonko.
Hiyo yote ibaki inaweza kusaidia watu wengine.
Nataka waambie Wakenya hivi. Wakenya. Sema hivyo Wakenya. Ongea vile nasema. Sema Wakenya. Nataka kushukuru gavana.
Tumia vizuri utakujia ingine. Niko na container kama tano. Container tano nitakufungulia pale uone.
Container tano. Sawa. Umesikia? Akitumia vizuri, si hata amekupromise atakujengea nyumba. Nini ingine tena unataka huko nyumba ya bedroom kama mbili uko sawa?
Hapa ni State House.
Choo na bedroom.
Ah, okay. Hiyo sawa.
Tumia hii vizuri. Mama anasema ametumia pesa vipi?
So mama yake ndio huyo amepokea pesa.
Mama kuja mbele onyesha umepokea.
Na Waziri, I have a message to the family. Eh?
Yes, Your Excellency.
Mzee ana struggle kazi, tunasaidia mzee.
Yes.
Mzee ni sese watchman.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
Ni watchman.
Yeah.
Na nimemwambia mama kwa watoto sita, nitakulia mwaka mwaka mwaka.
Yes.
Kutoka mzee pia achili.
Yeah, atulie kidogo.
Watoto ni baraka, hatuwezi kusema mama amefanya makosa, baada aende pole pole. Mzee apunguze kugongana sana na mtoto mdogo.
Sasa ndio usaidie hiyo, utoe mzee nyumbani. Toa mzee nyumbani.
Fanya family planning.
Toa mzee nyumbani, tumtafutie kazi ya mboka hapa Nairobi.
Mama sasa unashika tule hawa kwanza, sawa? Tule hawa sita kwanza, si ndio? Tukusomee watoto ni baraka. Tule hao washakuwa wakubwa, ongeza mzee agonge ongeza.
Tena mrudi. Warudi masafa, umesikia?
Bwana nimepokea.
So, mi Your Excellency nataka ku appreciate.
Tutakusaidia, sawa?
Mama, nataka kuongea kitu, ongea wa Kenya kitu.
Nimeshukuru sana kunisaidia Mike Sonko. Uendelee hivyo hivyo na nimesema asante.
Karibu sana. Na hiyo nyumba tutakujengea. Sawa? Tutakuja huko 26 tutakuwa huko. Kwa hivyo Wakenya wote 26 tusaidie huyu kijana.
Tupatane Meru.
Na wale wanasema content mshindwe katika jina la Yesu. Kwendeni kabisa pepo nyingi.
Mdosi utanipea lift.
Tutakusaidia.
Utanipea lift.
Tutakubeba.
Unaona magari ni mingi hapa nje. Kama nitoke na moja.
Gari hapa ni moja.
Sasa kwa sababu unajua he was my boss as a governor and he's still my boss and my mentor.
26 tunaenda pamoja.
Na pia Kuna kitu ambaye alinifunza kusaidia maskini, kwa sababu alikuwa anasaidia na akaniambia na mimi nikipata kidogo nisaidie, nikaweka 10% aside. Mdosi, nimesota leo, sina kitu, nipe 20K.
Sawa, tumsaidie tupate kwamba ndio nataka nikufungulia container.
Wewe unajua hata mimi usota.
Hii ni container mzima tuko nayo. Hii ilibaki, ilikuwa ni ya kampeni.
Hiyo ni container.
Ilikuwa ni ya kampeni ikabaki.
Hatari sana.
Unaona? Mungu akubariki mdosi.
Hii tuko na container mzima.
Na mimi nitakuletea mbuzi.
Na usijali mahaters, sikia. Mahaters they talk during the day.
Yeah.
At night watu wanangorota kama manguruwe.
Ndio tunasema mdosi usikasirike hata kama atiligongwa.
Hapana jali mahaters hapana. Nonsense.
Hii ikishagongwa unasema hii ni public service vehicle.
Hapana boss, mimi niko na bibi. Vitu zingine naongea tu kupeana example kwa watu waelewe.
Oh, example.
Mimi siwezi lilia dem.
Unajua ndio nimeshindwa tu.
Sonko, Sonko, Masonko tulilia dem. Mimi ni mtu wa kulilia dem.
Wewe utalia kweli? Kwanza wewe ni gold.
Mimi naweza ota mtoto wa Trump.
Mwanaume ni gold.
Hata daughter president yote duniani nikitaka mimi namnunulia hata jet.
Alafu ile kitu mdosi ingine inafanya young people.
Wewe kasirike kadem ka Kenya hapa.
So watu wanaulizia about kuna hoja mwa pikipiki kuja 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 nikwambie soka shaahidi watu ndio wameingia live.
Hata kuna mwingine hapa.
So far tuko na watu 100,000.
Jamaa wa boda mdosi.
Jamaa wa boda. So guys,
Ule maya alifanya tukajua mbae ni huyu.
ule jamaa tu ambaye akajua Mbae na haku mnyima lift. Remember kitambo watoto kitambo ukivaa uniform walikuwa wamebonga for free. As long as ulikuwa na uniform. Na pia Sakaja alisema ukivaa uniform unabeba free. Unajua? So but there's something about Nairobi pia watoto wa shule bedhe wanafaa bebe free.
Nairobi.
So guys, Sonko amepromise huyu jamaa senke. Sonko amesema pikipiki atapatiwa. Maybe Sonko waseme ni AI.
Yeah.
Nataka kurejelea wasee hapa. Bila tumeongea mambo ya pikipiki. Kuna Mike Sonko fake kwa TikTok. Kuna Mike Sonko fake kwa Instagram, kwa mtandao, kwa social media.
Mpaka Musiria fake pia wameanza siku hizi tangu nifunze kiwanja.
Wanakwambia Sonko anapeana free motorcycle, lipa registration fee, transfer fee, au ni matapeli. Sawa? Pikipiki ya ukweli utapatia huyu jamaa live.
Live.
Yeah.
Mtamuta hapa.
Yeah.
Hizo za uongo ukiambiwa si lipa 500, wachana usilipe, au ni matapeli.
Hata kuna mwingine mdosi alikuwa anachukua video yako ukiongea na mute, anaweka hivi alafu anaongea kutoka kando kwamba anampea kazi Kenya, akamtumia 56,000 tu mama ako pale Saudi Arabia, akatapeliwa ile kesi nilikutumia.
Kwa hivyo yeah. Yes. Na unajua majamaa ukiwashika utawahurumia. Wanalia sijui mamangu ni maskini, sijui nani, sijui nani. Na unajua sheria ile change. Especially wale mazoea kutusi watu kwa social media. Wale wanaita watu majina.
Abezi hizi kuna cyberbullying.
Yeah.
Cyberbullying ni mbaya.
Hao nitakushikia, nitakutolea kwa kitanda mmoja mmoja hivi. Si kuwatesa, just kuonesha example to Kenyans.
Yeah. Yeah.
Unaweza kwa social media unajifanya wewe ni king.
Kwa hivyo umesikia?
Hata Saudi tunashika.
At the keyboard warrior.
Tutakutoa kwa kitanda hivi.
So
Na tukuacha ukadinywa dinywa huko prison kwanza. Alafu
ile nawaomba wa Kenya, mdosi amesema atawasamee na pia mdosi
na unajua mimi nilikuwa prison kule tu nikupanga tu majamaa.
Ushaka prison.
Yeah, sana.
oh, ushaelewa.
Nimekuambia tu majamaa, huyo jamaa na kono wa Kenya huko nje. Fanyeni kazi. Atatoka kama hawezi kutembea. Ngoja.
Sasa juu kazi.
So wasicheze na, lakini ameokoka.
Lakini mimi ni mtu wa Mungu eh. Hiyo naongea
Ameokoka.
Ameokoka mdosi.
hatujibu mabaya na mabaya.
Mdosi umebarikiwa.
Ah, ngoja sikiza. It is a journey I've started. Yeah? I want to go closer to God.
Yeah.
Kuokoka lazima uitwe na pastor akuombe, urejelee haya maombi nyuma yake na sasa nimeokoka.
Yeah.
Yeah? Naelekea huko. So mniombe hii journey ikuwe successful. Sasa inaendelea kukua in spirit. It is a journey.
Asante.
Si ati hatutaki ku misuse the name of the Lord hapa. Unaelewa? So let it be a journey, a natural journey.
Na Saturday inaweza kupeleka Sabato mahali tuombe.
Kwa kanisa tunaweza enda, lakini kwa club hapana, kwa sherehe no.
Mimi hata mimi niliacha. Hata nikiendanga huko naendanga tu kazi.
Na kama utaniita mahali kwa sherehe, labda mimi nikunywe tu maji.
Mimi naendanga kwa club, naendanga kazi.
Because mjua hata vitu vyote sukari, kuna hata juice ni mbaya, fruits, kuna fruits ni mbaya. Kuna ile journey ya kukata kitambi, kuna wale tunatembea na wao kwa social media.
Yeah.
Lazima tueleze sukari ni mbaya, kuna baadhi ya fruits ni mbaya, kuna juices ni mbaya. Ya kitu yote inakupatia sugar kwa body intake, forget about that.
So mdosi atapeana pia namba ile ya wale ambao wamedhulumiwa GBV.
Lakini wacha tubariki huyu pia, huyu wa
Utumbariki bedhe
Patia
let them we
pikipiki.
hata yeye kitu.
Francis. Kuna watu wapendi nikipeana pesa wanadhani ni pesa yangu ni yao.
Peana.
Chief. Hawa ndio watu wamenifanya nikagrow kisiasa. Hii ni mbao ya yule alifanya hiyo story eh.
Story kajulikana.
Shika hii ni yako.
So guys,
Mwenye ameajirika apate glasi ya kule bloody hell.
Na Obidani pia atakuja kumappreciate wa Kenya.
ndio hiyo.
Pesa ni yangu bwana, mimi ndo natafuta. Wala si nipange hapa.
Na uje ibia mtu.
No, watu no, watu wanapea watu, unaweza pata wewe umepea mtu per month kama 180.
Na hakuna mtu amecomplain umeiba pesa yake. Yeah.
Badala peleka bibi yake nyumbani anakula na mademu. Ikisha sijalipa nyumba boss. Sija ndio ukiangalia watu ile pesa umepea karibu so mbili.
Mavinyoro, vinyoro, vinyoro.
Nyingi.
Wala mimi niko na ATM hapa ya kupea watu pesa hapa.
Saidia maskini kama hao.
Mimi lazima nisimame na maskini. Hao ndio wamenifanya mahali niko.
Watu wa chini.
Mimi kwetu hakukuwa na chief, wala babangu hakuwa village elder, wala chochote. He was a nobody. It is only God who has uplifted me from nowhere to somewhere.
Yeah.
So I'll stand with the people. Yeah, nitaendelea kumwimbia Mungu na kumlilia na kumpigia makofi na kumwabudu.
Amen.
Mwenye hataki akwende kanisa ya devil worshiper. Ama akafungua kanisa ya nyanya yake.
Na tutakuwa kanisa mdosi.
Sikuongea ongea hapa.
Saturday tutatafuta kanisa moja ya Kisabato, tuende na mdosi tuombe Mungu, turudishie Mungu shukurani kwa sababu nimemwona akiwa hivi nimefurahia sana. Hata mdosi nimepita hapo hivi.
Niko karibu na kukufikia.
Eh?
Niko karibu na kukufikia.
Eh. Hata nimepita nje, kumbe umeinspire watu.
Wajua wewe unaogopa kuongea vitu.
Eh.
Nimekuuliza kwa demu yako kama bado kuna kama ulimwacha. Unaogopa wife. Wacha nikwambie hakuna mtu ana demu.
Anaogopa wife.
Kuanzia Kasongo, kuanzia nani, nyote mko na mademu hapa chini.
Hakuna mwanaume ana dem. Ah, mdosi unajua?
Hata mawaziri, hata ma MP, hakuna mtu ana demu. Hata Trump.
Unajua?
So this is normal part of life. Wacha kuogopa ogopa killing nini?
Unajua hizi zingine tunazifichanga kama password.
Hapana.
Eh.
Hata mademu zetu wako na machali, hata mawife wako na machali.
Eh.
Ni vile hawezi kubali itujue.
Eh. Yeah.
Mkijua that is the end of that relationship. So that is something that is normal in life.
So kuna kitu moja mdosi naambianga watu.
Unajua sasa ingine demu yako anaweza kudanganya, oh, naenda chama, kukutana na maalumni wa shule nini nini.
Eh. Kumbe anaenda kugonga, unaona mgongaji.
Hakuna. Hakuna.
So unajua nini?
Watu wajui life ndio watashtuka.
Unajua babangu alikuwa na bibi watatu. Mimi nimezaliwa namba 21 out of 21. Na ile kitu moja babangu wakati nilikuwa naoa, babangu unajua alitukalisha chini na vijana. Anasema najua umeoa, lakini akitaka kuoa wa pili na watatu, hiyo ni shauri yake kwa sababu hata mimi ni so my mentor kwanza ni babangu. Kama angeoa mama yangu bibi wa pili na nizaliwa namba 21 zingekuwa duniani. So mwanaume kama unaweza lea bibi zaidi ya wawili, it's okay. But all in all, ukiona Gavana Sonko ako na vitu yake, ako na pesa yake, akule mali yake
Tafuta yako na nyanya yako.
Tafuta yake.
na tafute yako.
Utume vile unataka.
Eh.
Achana na mimi.
Comment section wanasema.
Na mimi si delete comments.
Yeah.
Mnadila hapo kwa hapo.
Comment section wanasemaje?
Eh.
Hapo kwa hapo.
Comment wanasemaje?
Wakae hapo hapo.
Comment wanasemaje hapo? Hebu wasomee.
Ndio ndio.
Obina na pewe pia.
Eh?
Obina na pewe pia.
Mimi nataka tu Sonko anipe gari tu moja hapa. Fulani Mshazi After
Gari tushazibrand. Labda after campaign. Ama
After campaign.
campaign.
madoa kitoka nikutafuta kamoja kwako.
Ati unasema Obina pewe yake.
After campaign
Eh,
Wanasema nipewe
apewe gari.
do.
nini hapo? Wanasema nipewe
Oh, apewe kichele.
Eh.
Mpatie ya macho.
ati ya macho.
Ya macho sawa.
Anafanya kazi ya credit.
By the way, Obina, you're doing a very good job.
Amefanya kazi nzuri.
You're doing a very good job, Obina.
Ya credit.
Unaona sasa?
Thank you, thank you, thank you, my brother.
And we are going to work together.
By the way, guys, Sonko tunaingia kwa timu ya Sonko. So wafuasi wangu wote wa Obidandela, wafuasi wa Mosiria. Hapa tuko na Sonko. Na Sonko afanye Mfollow Sonko.
Mfollow Mike Sonko.
By the way, uzuri ya Sonko pia afanye kujipendekeza. Hata Sonko kwamba acha
Na 26 tuko pamoja.
Unajua?
Nikitoa yangu sahihi tuta demoralize watu.
By the way,
26.
Yeah.
unatuma ma aspirants watakosa kukuja.
Tujizoeshe lete Kenyans for Kenyans, Kenyans for Kenyans, Kenyans for Kenyans. Mulete do.
Yeah.
Hata kama ni 10 bob, mbao 5 bob lete.
So
Yes.
26 tutakuwa Meru.
Yes.
26 Komeru na hii ni sherehe ya Wakenya.
Confirm.
Alafu aje mimi ningeomba Mike Sonko apart from kusupport wakina Mbae, ningetaka pia Wakenya wapige sherehe. Hiyo siku hata tukipata kama ni wasanii watano, tukuwe na sound poa na stage poa, wase wasikize music tukichanga.
So wasanii wale wanaweza taka kuvolunteer ambao wako na Ukenya ndani yao wajitokeze.
Wajitokeze.
Masters, unajua kuna Khaligraph nimemuona pale Brooklyn Boys wale wenye walinidisi nikarudisha na Toxic Real kali.
Oh yeah.
Msipokuja atawatolea diss ingine kwamba mko na sisi. Ama tuwapee mstari mdosi. Unajua mdosi alikuwa msanii.
Watarudi.
Yes.
Waimbie.
Leo niko na Songore, Songo wa Masongo ambaye haogopi kutoa pesa kwa maskini.
Oh, kutoka yangu sio?
Piga yako Sonko.
Wakati umefika kwa mafala kujigonga. Kwa wilaya hata wale wa mikoa. Maka ni mafala mnapigwa nao sana. Sikizeni kwa makini rafu zetu tamu sana. Kutoka Meru hadi wewe wachana na hiyo.
Pula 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 pula.
Mistari ni kali. Mistari ni kali, tunaituliza na kali. Songo ni Songo wa Masongo juu ni mkali. Ye ni nare na mkimtishia ye ashtuki.
Astuki kabisa.
Na akiwa na pesa yake bila anatumia hamwezi mtisha kwa sababu alitengeneza pesa akiwa na miaka 6.
Kabisa.
Mosiria. By the way, tuko na Mwongea na Sonko before kuje. Guys, na Mosiria anafanya kazi poa sana. But hiyo office unajificha pale hivyo karibu na Koinange ama ni Sabina Joy si poa.
Haya.
Wewe anafaa utafute kiti serious.
No, lakini is doing a good job. Eh? Is doing a good job. For instance, there is a comment leo ya ex dem ya KMTC.
Yeah.
Ameniambia kuna shida, ametoka Turkana kuona maskini. There is a day hapo Koinange.
Yeah.
Nilipata mademu warembo sana wadogo. Nikasimama. Nilifanya mimi ni customer.
Mademu akakuja mbio. Sasa si twende. Ngambia short time ni ngapi? Akaniambia punch. Mpaka asubuhi saa 2. Hakuna kutesa, niambia hakuna kutesa. Niko na hiyo video. Nikaita wale mademu. Nikamwambia nyinyi mnatoka wapi? Akaniambia sisi ni students wapi? Mbona mnafanya hii kazi? Wao sio hatuna pesa za sanitary towel, hatuna pocket money, hatuna fare kurudi nyumbani, wazazi wetu ni maskini.
Yeah.
So we need to talk to these students.
We need to.
Mambo ya prostitution na wengi wao hawafanyi kupenda kwao, ni poverty.
Yeah, tuongeleshe. Ni umaskini.
But let us find a way ya kuwa
Ya empowerment.
Yeah. I think
yeah, we look for a permanent solution ya kusaidia hao mademu.
ndio ile kitu tunaweza fanya, create a forum whereby tunaleta watu wanakaa na kwa hall wanajiongea.
Wacha tutima pamoja.
Yeah.
Kuongea isaidii, kuongea bila solution.
Mimi sasa nimekuja na tutashirikiana katika ile huduma tunapeana, haswa ile anafanya outside the office kama hii kusaidia, tutafanya na nimeona unajua watu wanasikia Gavana Sonko si maskini, angalia hii ni gold, hii ni real gold.
Wacha tuongee na tukuwe na solution.
Ni magold hapo.
Hiyo maziwa ni perfume.
Eh?
Hii ni gold.
Hiyo ni perfume.
Hii ni gold, eh? Gold, hii ni gold. Ona hii ni gold.
Hii maziwa.
Oh, ni perfume.
Ni perfume.
Unajua mimi naonanga gold kwa mtandao hivi.
Eh?
Hii ni perfume. Zote zime. Hii ni perfume.
Sasa mdosi akinidonetia mali hata mimi niingie.
Lakini unajua ni kali ni.
Ndio bure, ile ndio bilionea. Ile bilionea ni kali.
Chukua, msiache chukua perfume. Very expensive hiyo.
Very expensive.
Governor Sonko has donated to me a perfume which is almost 500,000.
Hapana, hivi 500.
Ngapi?
Hiyo ni kwa exaggerate.
Unajua sasa mimi nimeona inakaa gold.
Ah, hii ni kama ngiri 10 15.
Ah, 15,000.
20 30,000 sio pesa mingi.
So nimepatiwa perfume.
Yeah.
Unajua ukienda kwa mdosi wako, unajua ni baba yangu.
Wacha nikuonyeshe vile inatumika, sio kwa spray kwa kuweka macho.
Ukaipige kwa macho.
Unaona,
Angalia penye shimo iko.
Oh, yeah.
this is the tip, eh? So no. No.
Oh, hii si ile ya ku
Yeah.
Haya.
Umesikia? Sasa unajua ukienda kwa baba yako unahakikisha umeomba, usipoomba uchukue utakuwa ni mwizi, lakini ukiomba akupatie wewe si mwizi.
Yeah. So guys, nataka niseme asante sana kwa boss wetu.
Yeah.
Ule Mike Sonko na Sonko ambaye kuja tumalize hapa hivi.
So we can wind up. Kuja mbaya tumalize.
So guys, live imekuwa moto sana na imekuwa na baraka sana. Na ndio huyo mbaya yetu hapa hivi, mbaya ashapigwa pesa yake ametulia.
Saidia hii.
Kasongo.
Na by the Sonko pia alikuwa by the tu mambo yake trend pia.
Mbaya mpaka la Kasongo. Haya.
Respond kwa video, watu wengi walikuwa na expect kuja hapa hivi sana. So guys, leo ni Mbae but kesho ni wewe.
Yeah.
So what we need to do from here, maybe tukitoka kwa kina Mbae, utakuja chini kwa ofisi hapa.
Yeah.
Sasa ni TikTokers wote, wana Kenya wote, just comment good if you have a nice proposal how we can empower. Si ati kuja leo nikupee punch nimekusaidia. If you have a nice project, short term goals,
Ni kweli.
We show how to fish.
tuwafundishe mambo ya town, si ndio? So thank you so much for the support guys. And guys, nataka tufikishie Sonko hiyo page yake ifike watu 10K. So far mmemfollow watu 9000. Nataka ifike tufikishie watu 10,000. Nataka guys mfollow account ya Sonko, Sonko ako hapo hivyo chini afike 10,000. Sonko afike 10,000, tumpe 10,000 followers and above.
Na wale ambao mnanifollow naona mko 6800, mnaweza follow Governor Sonko.
Umesahau TV sio?
Shida yako the main one.
Ile TV.
Ambao iko na followers wangapi nionyeshe, wasifuate zile za wakora.
You have 400,000.
400,000 na 3 yeah, 3.8 million.
Iko na 400,000.
Guys, follow account ya Sonko, follow account ya Sonko.
Ndio hii. Ndio hii, Your Excellency.
Imesonga, imesonga.
Ah, nini kweli?
Ndio hiyo ndo tuko live nayo.
Hayo ndio hiyo 3.8 million.
Ndio hii.
Na ndio hiyo guys.
Ndio hii account yake ambayo iko na 477,000.
Tumpe 10K followers, 10K followers, tumpe 10,000 right now. Watu wangu zuri usikia sasa hivi wanakuongezea.
Unapanda panda?
Guys, follow account ya Sonko so that tukiingia tunaingia live tunapiga story ama tukisema hapa vitu kuna 5 million na haina kazi.
Yeah. Because we need to have a conversation na tutakuwa tunaenda live. Tutakuwa tunakuja tunapata na mdosi so that we engage.
Mara kwa mara tunakuja, hata mimi nakuja kwa ofisi yako. Hata mimi nakuja kwa ofisi yako, nakuja hapa
Yeah.
Tunakuja kwangu pipeline.
kwa street kidogo.
Ama kwa street pia.
Watu waseme ni content creation.
Tuingie hata kwa street.
Twende.
Ukienda pale mdosi unajua kuna wale watu wetu tunapata tunawarescue.
Hata hiyo Koinange Street, Koinange Street tunaenda kuongea na ma students hapo,
Yeah.
Tunawa rescue kidogo.
Tunawa rescue.
tunadili na kesi kadhaa za school fees.
So mdosi ana rescue ndoa, ana rescue watoto na ana rescue maskini. Na patanisho tutakuwa tunafanya mdosi, tunataka kuanza kufanya wedding kwa street, wale machampe wenye wako pale.
We have Hivi.
Nataka kuanza kuwapatanisha.
Ah, okay.
Zamani ziko hata we are still doing in a small way.
In a small way.
Vile vitu zingine tuko post.
Yetu tunataka sasa tutakuwa tunakuita kama kiongozi sasa ule wa kupeana blessing kama mzee wa jamii.
Blessing wa boma,
Na mimi nitakuwa pastor, huyo ni wakili. Tutaanza kupatanisha harusi moja tutaifanya saa 6 ya usiku.
Ya watu
Si ati wale wenye wamelala kwa gunia, unajua town wanafanyianga kila kitu kwa gunia ya family. Tunaenda tunawa rescue, tunawachangia, tunapeleka Serena wanalala, kisha tunawalipia rent ya 2,000 kwa mwezi mwaka mzima, alafu tunapatia pesa ya biashara. Yeah.
So guys, asanteni sana for coming. Kama huja follow account ya Sonko. So far watu 10,000 wamefollow Sonko sahi sahi sahi, less than watu 10,000.
Thank you very much, Thank you for the love.
guys. Account ya Sonko, follow account ya Sonko guys. Na tutakuwa tunakuja
Na tap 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 tap.
Asanteni.
Thanks for tapping the screen. So guys, tarehe 26 Sonko anakuja pale watu wa Kajiunduthi Stadium, wa Kenya wote. Watu wanatoka, mimi watu wangu kutoka Kenya mzima, watu kutoka Meru, watu kutoka Kisumu, wapi pale wakina Mbae. You know, we better support them for once and for all.
Sawa. Tukimalizia Mama Kembai, Mama Kembai ako wapi? Poleni.
Mama Mbae kuja.
Poleni sana, poleni sana kwa wapi mami?
Ugonjwa.
Mami, pole sana.
Kuja hivi, kuja hivi.
Mlikuja saa ngapi?
Tulikuwa hapa saa 3, saa 2 na
Mami, pole sana, mlikuja saa 2:50, nilikuwa kwa usingizi, pole kwa hiyo. Lakini wala patience imelipa.
Patience
Kuna jamaa alikuja hapa akaleta ujauri mingi. Tumeko hapa kutoka sijui saa ngapi? Sonko bado amelala. Hapa mimi si gavana.
Basi niwaambie kwa Sonko tumekaa more than 10 hours.
Nasaidia kupenda kwangu. Kwa hivyo kama wewe ukija hapa una speed unataka kunipanga, enda usaidie.
Wakuacha kwanza ulale.
Kuna wale mmechagua, you voted six times. Kuna wale Hapa ujeuri you have to be patient.
Yeah, but the guys, I want to say that Tumekaa hapa hivi almost 10 hours.
Hata sisi tunachoka sisi hapa Twitter.
But na tunaelewa pia.
Mami, thank you so much and pole sana. Sawa?
Yeah.
Yeah. Pole.
So mama anaweza rudishia maybe na shukrani.
Oh, mama umepewa 100,000 confirm kwa kamera watu waseme ni vipindi. Umepewa?
Nimepewa.
Na Gavana Sonko.
Na Gavana Sonko na nimeshukuru.
Na amesema 26 ataenda kuona boma yako pale nyumbani na pia Na Wakenya wengine.
Na Wakenya wengine. Other TikTokers.
Na ile mchango yenye tunaenda kufanya yote ile ya juu utajengewa nyumba.
Other
Yeah, shukrani sana.
Na jamaa tuendelee kusimamiana namna hiyo. Leo ni Mbae, kesho ni mwingine. Tushikane hivyo, Kenyans for Kenyans. Sisi will come with our support, na tuwa support.
Yeah, alafu
Tuendelee hivyo kushirikiana Wakenya, kuchangiana, kugeuzana maisha. Hata nyinyi one day nimesema itakuwa ni siku yako. Bora Never give up.
Siku yako itafika.
Hakuna kitu inaitwa kama giving up. Do not give up. We pray for you and your families. Mungu mbele.
So Sonko, before nitoke, je, mimi ni kiongozi na kiongozi natembeanga na watu wangu. So pia niko na watu wangu wa kamera, niko na watu wa Tharaka Nithi, niko na kama kina Supu pale pia. Ile ambacho utaomba tu wasikuja waninyonge huko nje, ile ambacho naweza wapea hata yao.
Acha tuarudishie kwa kaleta mbao.
At least
Sikiza, ngoja, ngoja, ngoja. Sikizeni, ngoja, ngoja, relax, relax, wewe relax. Si mnajua mimi ni Sonko masongo wote duniani. Maheta sura moja bahari kauke. Sonko ishue. Leta mbao nyingine hapo. Ukienda utaanza ndio pesa ile kwa container. Pasua container hapo, leta pesa zingine kama 20.
Mpasie container.
Wale msikule pesa ya Mbae.
Ya ambaye tusikule, watu wasikule.
Na So hii ni yenu.
Ndio hiyo.
Watu watatu.
Wako watatu.
Kujeni hivi muonekane pia.
Hatuwezi furahisha kila mtu.
Unajua watu ushago wanaangalia. Watauliza mlikuwa wapi?
Zamani
Wasiseme
Zamani hapa
Sasa ni ya 200 mbili.
Ya masoso kama ile container namba 7 imejaa masoso kutoka chini mpaka juu. Hii container namba 9 iko na hizi ile 200K bundle ziko kama 4000 hapo zimejaa hiyo. So hii ni kama ya pili. Yeah, so hii ni jipange kidogo kidogo.
Mtajipanga kidogo kidogo.
So, sawa, msikule hapa. Sasa hii
So guys, thank you so much. Thank you so much guys for joining. Na Sonko tungependa
Nataka kuanza kurekodi vizuri. Hey, Mbae. Sasa nataka turekodi hivi ile yenye inaenda kwa internet. Wewe, nani anarekodi ya mdosi?
Record pia hapo.
Sababu no, ya TikTok lazima isimamishwe.
Oh.
Ha? Ya TikTok ya
Hiyo kamera.
Nataka yenye atapost after hii so that
Hiyo kamera.
Oh, aeke portrait. Oi, weke portrait. Yes, ni uchungu sana kuona Wakenya wanasema kwamba Aliyekuwa gavana wa gatuzi analia. Anapolia, jua Mungu amemfungulia njia. Na leo nimekuja kupatia gavana Sonko huduma, nijue shida ni gani. Unajua ukiona gavana analia na alikuwa ni baba yangu hapo kitambo na alinishika mkono, lazima ningekuja nijue. So mdosi, ambia wale watu wanatizama, mbona ulikuwa unalia?
Mbona walia?
Wewe unapenda content Mosiri wewe, lakini sawa. Sasa tufanye hivi, majamaa. Mimi nimetembea safari kwa political journey yangu, nimeona mambo mingi sana. Na 7 years ago mnajua nini imenipata, nikashikwa, nikatolewa kwa ofisi. Mosiria tu akikuwa. Hata yeye ukakuwa harassed, tukaitwa materrorist, sijui tuko na mabunduki, tukaitwa mwizi, nikafungiwa pesa for the last 7 years.
Mpaka sisi tukakimbishwa, nikaitwa terrorist na wewe ulikuwa terrorist mkubwa.
Ikafika wakati ya sasa ya kutafuta justice kwa mahakama, tukapelekwa kotini, kesi zikaanza kusikizwa. Nashukuru Mungu, kuna magavana former kama mimi wamefungwa, wamenyang'anywa mali, wamenyang'anywa pesa, wengine vitu zao zimekuwa auction. Lakini kulingana na haki na ukweli, Mungu alinisaidia.
Amen.
Kuna kesi nimeachiliwa, kuna kesi inaendelea, sitaki kuziongelea sababu naheshimu mahakama sana.
Ziko kotini.
It will be sub judice for me to talk, not ziko kotini, iko kotini sababu si kesi mingi.
Yeah.
Itakuwa sub judice for me kuingilia zile kesi kuziongelea kwa sababu lazima tuheshimu mahakama.
Yes.
So Mungu amenitendea wema, amenifanyia miujiza, especially ile kesi ya kuauctioniwa vitu, kunyang'anywa mali yangu. Nilikuwa ninyang'anywa mpaka hii property hapa. Kuna mahoteli za mama Mombasa ilikuwa ziende, kuna mambo mingi ambazo tulitafuta pamoja na bibi yangu na familia yangu hata kabla nikuwe governor. But pesa wakashika. Mungu ametusaidia, kesi imefanywa High Court ikasema hatuna hatia. Naangalia kuhusu High Court sababu ni kesi imeisha, si kesi inaendelea. Mungu ametusaidia. Hawakuridhika hapo, wakaenda Court of Appeal. Court of Appeal pia wakaangalia ushahidi wakasema hapana, tunashika na High Court position, peeni Sonko pesa yake. Tumesikia wanaenda Supreme Court, hatujaona makaratasi. Kama pia wataenda same same, Mungu ametusaidia High Court na Court of Appeal, bado atatusaidia Supreme Court. Kwa hivyo ile kesi ambayo iko kotini sitaki kuiongelea. However, after kushinda kesi ya pesa, bado KRA, that's a different department, wakashika pesa, wakasema hii pesa haikulipua ushuru, wanaichukua. Tukapeleka kesi kwa tribunal ya KRA, tukasema hapana, kuna justice, kuna Mungu na kuna sheria. The same way Mungu ametusaidia Friday, tumeachiliwa pesa.
Wow, God is good. God is good, guys.
But kufikia sasa bado hawajaachilia pesa yetu. Sijui kama wanangoja kesi ya Supreme Court, but we are ready and we believe in God. Na hii ni pesa imekuwa miaka 7, watu wengine washenzi wananiambia toa mbio mbio, sitatoa. The right time God atabariki nitoe, nitatoa.
Mtoto.
Na sitatoa. Niko na mambo mingi ya kufanya na pesa. Pesa si ya kuganyia watu, si ya kufurahisha watu, ni ya kufanyia mambo mingi. Leo uko nayo, kesho hauna. Lazima itumike kwa njia mzuri, kwa njia ya kusaidia maskini, kusomesha watoto wa maskini, kulipia watu mabili hospitali. That is what I'll do with my money. Si kufurahisha watu. That is what I'll do. If God atanisaidia nipate hiyo pesa. Kwa hivyo that process ya kushukuru Mungu, the suffering, unapigia Mungu magoti, unamuimbia, unapata machozi imetoka, si exaggeration.
So,
Wajua nyinyi mmezoea kulia sasa ile mamako na babako na watu wenu wamekufa na unalia tu kwa Mungu. You should cry kwa Mungu, you should be loyal to go to your God.
ona hata video wanatembea hapo nje ukiinspire people that you need to practice, you need to go to gym, you need to exercise. Na wengi walianza kusema ati sijui ulienda sijui kakula nini.
Fungulia lazima fungulia.
Na ulionyesha tumbo, alituonyesha hajakatwa mahali, hakuna surgery imefanywa, ni tizi na
Tumbo watu wameona.
Ama labda walipasua stikire huko wakakamua mafuta kwa stikire.
kusacrifice. Hawajapasua mahali. But we also want to appreciate you, Your Excellency, because you have been a good person to the Kenyan people.
Thank you.
Na nataka kuhakikishia kwamba Nimekuja hapa kukupa ile huduma ya kusikiza na ukihitaji watu wa kukuongelesha tupo.
Thank you so much. Yeah. Na wewe kama mwanafunzi wangu, you can still mentor others the way I've mentored you.
Yes.
Yeah. Huyu alikuwa student leader huko. Hata alinitafutia demu moja alikuwa president huko ya huyu tu. Ni vile ni mwoga. Ni vile ni mwoga, alikuwa tunaenda out na yeye na demu wangu na demu wake. But mabibi wengine si kama mabibi yangu tumekaa 28 years watanielewa.
Watakuelewa.
Unaelewa? So the same way Mose, my student have mentored you, you can mentor others.
Yes.
Yeah? And the ones you are going to mentor, they can also mentor other people. That is how in this life That's how we work in this journey together.
Unajua Sonko tulishangaa Mosiria amejuaje Pipeline kuna strip club? Kumbe ni mahali alikuwa anaenda kitambo.
Ah, tumedunda sana na huyu. Hakuna mtu ana past. Hakuna mtu yule ana past.
Hakuna mahali hatujaingia.
So mkiona tunalia machozi, tulia machozi ya tears, crocodile tears. We are crying out to God for the miracles and the blessings. Kwa hivyo wewe na uweta wako pia uombe na tukuombee. Mungu akusaidie. Eh? Yeah. Mungu akusaidie. Akuja 6 o'clock huyo.
Mdosi.
Haya, sawa guys.
Wanafikiria hakuna shimo hatujaingia hii town.
Hapa acha tu akuje, tutamsikia 2 minutes na kwende. Si mambo ya kila sasa, si mambo ya party party hapa.
Mdosi.
We should work for Kenyans bana.
Hawajui mashimo zimeingia, tunajua wakora wote hii town. Ulinifunza mahali wakora wako.
Kabisa.
So mkiniona naenda na watoa, mdosi alinionyesha. Eh? Na kuna kitu moja aliniambia in this world, kama Mungu amekubariki na mshahara, toa tu fungu la kumi kama una mingi upatie maskini. Na nimekuwa nikifanya hivyo mdosi na nitaendelea.
So si tumeshapiga ile ngiri 10, sio?
By the way, guys, sasa tuko 11.
I think it's okay.
Guys, before tuko kwa hii live,
It's okay. It's okay. I think we can listen.
Na Mbae pia yuko hapa.
follow your account. Follow your account ya Sonko.
Governor Sonko amesupport Mbae na 100,000 ya kutumia tu hapa Nairobi.
Ya kukula tu.
Alafu tarehe 26 atakuwa pale Meru, Tharaka Nithi, wakina Mbae aone nyumba yao, alafu yeye ndiye atakuwa chief guest wetu ambaye atapokea ile pesa itachangwa, lakini itawekwa kwa simu.
Yeah.
Yeye ndiye atakuwa anapokea cash ipeanwe kwa familia. Mdosi, mimi nitadandia gari yako.
Asante, tuende pamoja tu.
Sawa.
So the good news, my friends, close range, close range, close range, you can see.
Ah, sawa, tufunge live. Yeah.
Eh.
Hii ni six pack.
So wale bado six bado.
Ishaanza kukaribia.
Ah, sitaki kuficha tumbo ndani.
Unataka tu tumbo yako itoke kama yangu.
Six pack tumbo vile iko.
Eh, hivyo hivyo hivyo.
Ah, so guys,
Na hapa hatufeki maisha.
I'm very energetic, eh? Flexible. Na zungusha zungusha maneno. Mungu mbele. Thank you very much, guys.
Thank you so
Nawapenda.
Sasa mahali umefika mdosi, siwezi kukaribia nikiwa na ile maneno tena.
much, thank you so much guys. Guys, follow back the page. Tuko na Mike Sonko hapo hivyo.
Yes sir.
Hey guys, imekuwaje guys? Guys, I want to thank you so much guys, Team Tappers.
Enda uende muulize kama unaenda.
Tumengoja Sonko for 10 hours.
Muulize kama muulize hivyo.
Tumemmeet saizi late. Tumemmeet saizi jioni but patience ni mingi. So Sonko amenipiga hapa 100,000 na amenisupport pia na 1 million.
Muulize kama unaenda.
So guys, fika 15K followers. Comment section mmesema that mko na shida watu wengi na I thank God for Sonko.
Ni simu anangojea.
Yeah, I thank God for Sonko for everything. Naendelea na hii. We thank God for Sonko guys, amecome through sana na wale ambao mmesupport 11.5, nice work.
Your time is 6, eh?
Yeah, so wale ambao mmesupport bana hii shughuli yote, Mungu awabariki sana sana. Follow back at Obidandela. Follow back at Obidandela guys, follow your accounts. Na on Sunday na kwa pia live. In case live itasumbua because of network, subscribe on my YouTube at Obidandela. Ndaikuwa live on Facebook at Obidandela, YouTube at Obidandela na TikTok. So we meet kwa kina Mbae tarehe 26. Kuna wale ambao pia mko msema Obidandela, ningetaka Mbae nifanye kama marketing, kuje kwa duka yako, please reach out. Ukitaka pia ufanye marketing ama ukinitaka mimi kama content creator I come in your shop kufanya marketing. Mi ama DJ, mi job yangu ni ku DJ hata for the past 2 weeks sijaenda job kusupport Mbae, tunashukuru sana. So watu wangu mkikiwa na any event, harusi, ruracio, utaki entertainment, DJ services, MC services, that's what I do. And asanteni sana. Follow back the page, follow back the page.